Daima tumejaliwa kukutana na watu wa Mungu popote na kunena juu ya jina hilo kuu, Yesu.
Daima tumejaliwa kukutana na watu wa Mungu popote na kunena juu ya jina hilo kuu, Yesu.
Hakika na uthamini wimbo ambao ndio kwanza ndugu yetu auimbe.
My favorite.
Huo ndio ninaoupenda zaidi.
In the day that when they're trying to make Jesus just merely a prophet or a good man or a teacher, that really brings out his deity, what he was.
Katika siku ambayo wanajaribu kumfanya Yesu kuwa nabii tu au mtu mwema au mwalimu, huo kwa kweli huleta uungu wake, kile yeye alichokuwa.
And I believe that he was, there was never one like him on earth, never will be.
Nami naamini ya kwamba alikuwa, kamwe hapaja kuwa na mmoja kama yeye duniani hata kuwepo.
He was Emmanuel.
Alikuwa Imanueli.
He was Alpha, Omega, the beginning and the end, he that was, which is, and shall come,
Yeye alikuwa Alfa, Omega, mwanzo na mwisho. Yeye aliyekuwako, aliyeko na atakayekuja.
the root and offspring of David, the morning star.
Shina na mzao wa Daudi, nyota ya asubuhi. Ndani yake ulikaa uungu, ndani yake alikuwamo Mungu.
In him dwelt deity. In him was God.
Mungu alikuwa ndani ya mwanawe, ndani ya Kristo, akiupatanisha ulimwengu kwa nafsi yake.
God was in his Son, in Christ, reconciling the world to himself. Jesus said, it's not me that doeth the works, but it's my Father that dwelleth in me.
Yesu alisema, si mimi nizifanyaye kazi hizo, bali ni Baba yangu aishiye ndani yangu.
My Father and I are one, God made manifest in flesh.
Mimi na Baba yangu tu mmoja, Mungu akidhihirishwa katika mwili. Ni ufunuo wa ajabu jinsi gani wa upendo wa Mungu kwetu!
What a marvelous revelation of God's love to us. He would unfold himself and come down and dwell in human flesh in order to take away sin and sickness from the human race and redeem us back to the Father.
Angejifunua mwenyewe na kushuka na kukaa katika mwili wa mwanadamu ili kuondoa dhambi na magonjwa kutoka kwa wanadamu na kutukomboa turudi kwa Baba. Hiyo ni ya ajabu, sivyo?
That's wonderful, isn't it?
Hakika tunathamini jambo hilo.
We sure appreciate that. Now, last night I guess I'll have to kind of apologize.
Sasa jana usiku nafikiri itanibidi kwa namna fulani kuomba msamaha.
Billy got me a little quick last night because it was, I got weak.
Bili alinipata upesi kidogo jana usiku, kwa maana ilikuwa kwa namna fulani nikawa dhaifu.
But those meetings, that discerning, no one will never know what it is except it's just you have to come into it to know it.
Lakini mikutano hiyo, upambanuzi huo, na hakuna mtu atakayejua kamwe hiyo ni nini, isipokuwa ni nini tu, huna budi kuingia ndani yake ili kujua jambo hilo. Unaona, hakuna njia ya kujaribu kuielezea, hakuna njia ambayo unaweza kuifanya.
There's no way of trying to explain it. There's not a way that you could do it. It's just an experience that no one knows about, only those who go through it.
Ni uzoefu tu kwamba hakuna anayejua habari zake, ni wale tu wanaoupitia. Kile unachofanya kwa jamii ya wanadamu, kile unachofanya kwa mwanadamu, huleta uhai ule ule kutoka kwake.
What it does to the human race, what it does to a man, brings the very life out of him. Well, you're living in two worlds.
Vema, unaishi katika ulimwengu mbili, uko katika ulimwengu hapa na uko katika ulimwengu kule, ukiwa na mtu mwingine labda miaka 50 iliyopita, na unaweza kuwa na mtu fulani miaka kadhaa kuanzia leo ijayo, na bado unatambua kuwa umesimama kwenye jukwaa hapa na unazungumza jambo lililotokea miaka mingi mingi iliyopita, labda majuma kadhaa yaliyopita, miezi kadhaa iliyopita, taifa lingine, mahali pengine, ama chochote kile.
You're in a world here and you're in a world there. You were somebody else maybe 50 years ago. Then you may be with somebody years from the day to come. And yet you realize you're standing on the platform here and you're speaking something that happened many, many years ago, maybe weeks ago, months ago, another nation, another place or something. And then you try to keep yourself straight in that and thinking, tell you it's quite a thing.
Na kisha unajaribu kujiweka sawa katika hilo na kuwazia na kuambia ni jambo kubwa mno.
But the Lord has blessed us so far in it, and we're very happy and trust now that God will get glory from the meeting.
Lakini Bwana ametubariki hadi sasa ndani yake, nasi tuna furaha sana na tunatumaini sasa ya kwamba Mungu atapata utukufu kutoka kwenye mkutano.
Now, in the services tonight, I thought while we're just a little handful of people together, our meetings is only advertised locally here, and it's just for the local people.
Sasa katika ibada za usiku wa leo niliwazia, wakati tuko watu wachache tu pamoja, mikutano yetu inatangazwa tu hapa nyumbani na ni ya wenyeji tu, na kabla hatujaingia katika sehemu kubwa ya mikutano, nilikuwa nikiwazia leo ya kwamba ningejaribu labda kupata baadhi ya mafundisho ya mtindo wa kale kutoka katika Biblia kwa watu,
And before we get into the larger part of the meetings, I was thinking today that I would try to maybe get some of the old-fashioned teaching out of the Bible to the people, that when the great event comes, if God sends it to us, then we'll be able to understand it better.
kwamba wakati tukio kuu likija, kama Mungu atalituma kwetu, basi tutaweza kulielewa vyema zaidi. Baada ya yote, uponyaji wa kiungu ni chambo tu kwenye ndoana ili kukamata samaki, kama unavyojua.
After all, divine healing is just the bait on the hook to catch the fishes. You know, that's the one, the fish grabs at the bait and gets the hook.
Ni kwamba tu hiyo ndiyo samaki hushika chambo na kupata ndoano.
So our one alternative is this, that souls won to Jesus Christ.
Kwa hivyo nini yetu kuu, mwisho wetu mmoja ni huu, kwamba nafsi zimeletwa kwa Yesu Kristo.
If God heals you tonight, you may get sick again before you die.
Mungu akikuponya usiku wa leo, unaweza kuugua tena kabla hujafa.
You may be sick again in a year from now, 2 years from now, maybe sick in a week from now, or a day from now.
Unaweza kuwa mgonjwa tena katika mwaka mmoja kutoka sasa, au miaka miwili kutoka sasa. Unaweza kuwa mgonjwa baada ya wiki moja kutoka sasa, au siku moja kutoka sasa.
I don't know.
Sijui, lakini kuna jambo moja hakika, utaondoka katika ulimwengu huu baadhi ya siku hizi, maana hii imetiwa kiraka tu.
But there's one thing sure, you're going to leave this world some of these days, because this is just patched up. But if that soul ever comes in contact with the Holy Spirit and is born again, you have eternal life.
Lakini nafsi hiyo ikiwahi kugusana na Roho Mtakatifu na kuzaliwa mara ya pili, una uzima wa milele.
No matter what happens here, you never perish.
Haijalishi nini kitatokea hapa, hutaangamia kamwe. Yesu alisema, yeye ayasikiaye maneno yangu na kumwamini yeye aliyenipeleka anao, hiyo ni wakati uliopo, uzima wa milele.
Jesus said, he that hears my words, believeth on him that sent me, hath, present tense, everlasting life, shall not come into condemnation, but hath passed hence, passed from death unto life.
Hataingia katika hukumu, bali amepita, wakati uliopita, amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Hilo lingetufanya sisi sote wa Methodisti na tuanze kupaza sauti, sivyo?
That make us all Methodists and start shouting, wouldn't it? That's right, to think that God has did that.
Hiyo ni kweli, kuwazia jambo hilo, ya kwamba Mungu amefanya jambo hilo.
Now, that's not my word, that's his. St. John 5:24.
Sasa hilo si neno langu, hilo ni lake. Yohana Mtakatifu 5:24.
St.
Yohana Mtakatifu 6, Yesu alisema, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu yuna uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
John 6, Jesus said, he that eats my flesh and drinks my blood has everlasting life, and I'll raise him up at the last day. That's right. He that eats my flesh and drinks my blood has, at present tense, everlasting life.
Hiyo ni kweli. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu yuna.
Hiyo ni wakati uliopo, uzima wa milele.
Now, if it's everlasting, it doesn't just go from one revival to the other, but it goes through eternity.
Sasa hii milele haitoki tu kutoka kwa uamsho mmoja hadi mwingine, bali inapitia umilele. Na sasa kwa baadhi yenu wahudumu ambao mmeketi karibu, tukijua kuwa huo uzima wa milele linatokana na neno lile lile linalomaanisha uhai wa Mungu.
Now, for some of you ministers that are sitting by, knowing that that everlasting life comes from the same word that means God's life, the word zoe, Greek word which means God's own life.
Neno zoe, neno la Kiyunani ambalo linamaanisha uhai wa Mungu mwenyewe.
Then we become a son or daughter of God, an offspring of God, with part of God's life in us.
Kisha tunakuwa mwana ama binti wa Mungu, mzao wa Mungu, tukiwa na sehemu ya uhai wa Mungu ndani yetu.
We could no more perish than God could perish.
Hatungeweza kuangamia zaidi ya vile Mungu angeweza kuangamia kama ingejaribu.
That's right. So we have everlasting life and go to be raised up in the last days.
Kwa hiyo tuna uzima wa milele na tutafufuliwa katika siku ya mwisho.
That wonderful?
Ajabu hiyo! Hilo lingewafanya Wabaptisti, Wamethodisti kusalimiana kwa mikono na kupaza sauti, sivyo?
That would make Baptist, Methodist shake hands and shout, wouldn't it? Sure would. That's right.
Hakika lingefanya. Hiyo ni kweli. Hilo ndilo jambo jema kuhusu dini ya mtindo wa kale.
That's the good thing about the old-time religion. It just makes everybody sit together and love one another.
Inafanya tu kila mtu kukaa pamoja na kupendana.
Sure does.
Hakika inafanya kuondoa tofauti zote, hufanya viumbe vipya.
Takes all the differences away. Makes new creatures. It'll make a tuxedo coat and a pair of overalls put their arms around one another and say, brother, how are you getting along?
Itafanya koti rasmi na jozi ya ovaroli kukumbatiana na kusema, ndugu, unaendeleaje? Hiyo ni kweli.
Yeah, sure will.
Hakika itafanya. Itafanya vazi la hariri na kaniki kukumbatiana na kusema, dada, nakupenda.
It'll make a silk dress and a calico put their arms around and say, sister, I love you.
Hivyo ndivyo ifanyavyo.
That's what it does. It sure does. It tears down the difference, rich and poor, bond or free, we're all one in Christ Jesus.
Hakika hufanya hivyo, inabomoa tu tofauti. Tajiri au maskini, mtumwa au huru, sisi sote tu kitu kimoja katika Kristo Yesu.
Sunday at the tabernacle, which I see is the whole group of tabernacle people sitting here, we had
Jumapili kwenye maskani, ambayo ninaona kuna kundi zima la watu wa maskani wanaoketi hapa, tulikuwa na somo la shule ya Jumapili, ukombozi kwa damu.
a Sunday school lesson on the redemption by the blood. And I got so wound up in it that I feel like I'm still in another sphere somewhere on redemption by blood.
Nami nilijisokota sana ndani yake, hata ninahisi kama ningali katika nyanja nyingine mahali fulani kwenye ukombozi kwa damu.
And tonight, after the family had left and come over here early to get to hear the song service and so forth, I was in the room and it seemed like I began to read in the Scriptures, and I found something.
Na usiku wa leo, baada ya familia kuondoka na kuja hapa mapema kupata kusikia ibada ya nyimbo na kadhalika, nilikuwa chumbani na ilionekana kama nikaanza kusoma katika maandiko na nikapata kitu. Nikawazia, vema, Bwana akipenda nitazungumza tu juu ya hilo kwa muda kidogo usiku wa leo.
I thought, well, if the Lord willing, I'll just talk on that a little while tonight. That's redemption by blood Sunday.
Hiyo ni ukombozi kwa damu Jumapili.
Now tonight I'm going to speak on redemption by power.
Sasa usiku wa leo nitazungumza juu ya ukombozi kwa nguvu, na kesho usiku nitazungumza juu ya ukombozi katika utimilifu, Mungu akipenda, yaani katika furaha, katika damu, katika nguvu na katika furaha, ukombozi.
And tomorrow night I'm going to speak on redemption in completeness, if God willing, that is, in joy. And blood and power and in joy, redemption.
Na kuvuta hii sasa, watu wengi kama ambavyo wasomi mashuhuri wenye elimu wanavyojua jinsi ya kupenya na kutoa ufunuo wa namna hii, labda kwa ajili ya hili ama lile ama kutupa mengine.
And to pull this out, now many people, as fine educated scholars, knows how to break through and give these kind of revelation maybe for this or that or cast some.
Lakini mimi kwa namna fulani, mimi ni mmoja wa hawa wahubiri hapa wasio na elimu ambao kitu pekee ninachojua kufanya kuwa na hakika ya kwamba niko karibu sana kuwa sahihi, hata hivyo, ni kwenda kwenye vivuli.
But me, I'm kind of one of these illiterate type of preachers. The only thing that I know to do to be sure that I'm pretty near right anyhow is to go to the shadow.
Kama ningeanza kuelekea ukutani na nuru upande huu, ningeweza kusema ni nini karibu tu jinsi nilivyoonekana.
If I started walking towards the wall and the light on this side, I could tell just about what I looked like, whether I was a four-footed beast or a fowl or what it was, if I see what kind of a shadow I reflect.
Kama nilikuwa mnyama mwenye miguu minne ama ndege ama chochote kilichokuwa, nikiona ni aina gani ya kivuli ninachoakisi.
Now, the Old Testament was a shadow of the New Testament. It was the negative, like the moon to the sun.
Sasa Agano la Kale lilikuwa ni kivuli cha Agano Jipya. Ilikuwa ni negativu, kama mwezi kwa jua.
The sun shining on the moon reflects the light to the earth.
Jua linapoangaza juu ya mwezi huangazia nuru dunia.
And I just love the Old Testament. It's just as full of parables like that as it can be.
Na ninapenda tu Agano la Kale, limejaa mafumbo namna hiyo ama liwezavyo kuwa.
Now, the perfect, in Genesis, when God made the sun first, the moon next, that moon and sun represents Christ and the church.
Sasa nini kamili? Katika Mwanzo, wakati Mungu aliumba jua kwanza, halafu mwezi ukafuata, mwezi na jua vinawakilisha Kristo na kanisa.
Just as the sun comes up in its power and glory, and when it goes down, it reflects its light to the moon in the darkness to give light on the earth while the sun is gone.
Kama vile tu jua huchomoza katika nguvu na utukufu wake, na linaposhuka huangazia nuru yake kwa mwezi gizani, kutoa nuru juu ya dunia wakati jua limetua.
Jesus, when he left, he went into glory and reflected his light back on the church to give the church light of the gospel until he returns.
Yesu alipoondoka aliingia utukufuni na kuakisi nuru yake juu ya kanisa, kutoa kanisa nuru ya Injili mpaka atakaporudi.
Oh my, and then they'll get married.
Lo, jamani, ndipo atafunga ndoa. Hiyo itakuwa ya ajabu.
That'll be wonderful. There'll be one great light of moon, and the Lamb is the light thereof.
Itakuwa nuru moja kuu ya mwezi na mwanakondoo ndiye nuru yake.
They needed no more sun in the city.
Hawakuhitaji jua tena katika mji huo.
Now, for a little preview, let's go back into Exodus.
Sasa kwa utangulizi kidogo, hebu turejee kwenye Kutoka, na ninatumai hamtachoka nami kuzungumza katika Kutoka.
And I hope you don't get tired of me talking in Exodus. One time in my church across the river, I preached, I believe, about a year and 6 months on Job.
Wakati mmoja katika kanisa langu ng'ambo ya mto, nilihubiri naamini yapata mwaka mmoja na miezi 6 juu ya Ayubu kila usiku.
Every night. They come back and take a little part of Job and going on, we'd make it run through the Bible.
Wangerudi, ningechukua tu sehemu ndogo ya Ayubu na tukiendelea tungeipitisha kote katika Biblia. Kila andiko linafungamana pamoja.
Every scripture dovetails together.
Hakuna kuhitilafiana katika neno la Mungu.
There's no contradiction in God's Word. No, sir. It's every bit perfect.
La, Bwana. Kila chembe kamilifu.
The only book ever written that's inspired like that, that's been perfectly
Kitabu pekee kilichowahi kuandikwa ambacho kimevuviwa namna hiyo, ambacho kinaweza kikamilifu, kilichoandikwa na waandishi wengi na mamia mengi mbalimbali ya miaka, Na kila mmoja wao kwa Roho Mtakatifu akinena, yanaingiliana moja kwa moja.
wrote by many writers and many hundred years apart, and Every one of them, by the Holy Spirit speaking, dovetails right together.
Hiyo ndiyo sababu kwenye vitabu hivi vyote vya ziada, Makabayo na kadhalika, haipatani na hili, kwa hiyo sivikubali.
That's the reason on all these extra books of Maccabees and things that don't coincide with this, so I don't accept it. This is God's Word to me.
Hili ni neno la Mungu kwangu mimi. Na mwanamke fulani aliniandikia barua na kusema, nilikuwa nikihubiri Ayubu kwenye lundo la majivu.
And some woman wrote me a letter and said, I was preaching Job on the ash heap. She said, Brother Branham, you've been had Job on the ash heap about long enough, don't you think?
Akasema, ndugu Branham, umekuwa na Ayubu kwenye lundo la majivu yapata muda wa kutosha, sivyo?
Been there about 6 weeks. Said, why are you ever going to get him off of the ash heap?
Umekuwa hapo kama wiki 6. Akasema, mbona hivi utawahi kumtoa kwenye lundo la majivu?
Well, I said, when the Holy Spirit quits pushing the words out of there, I guess I'll just have to quit saying it.
Vema, nikasema, wakati Roho Mtakatifu atakapoacha kuyasukuma maneno kutoka hapo, nafikiri itabidi niache kulisema.
But as long as he kept me talking about him on the ash heap, well, I just stayed right with it.
Lakini mradi alinifanya nizungumze juu yake kwenye lundo la majivu, vema, nilidumu tu nalo moja kwa moja na nafsi zikiokolewa.
Souls getting saved.
Kwa hiyo kama mwinjilisti alikuja mjini, alihubiri usiku mmoja, alihubiri juu ya toba.
So, like the evangelist came to the city, he preached one night he preached on repentance.
Usiku uliofuata akahubiri juu ya toba.
The next night he preached on repentance. The next night he preached on repentance.
Usiku uliofuata akahubiri juu ya toba. Baada ya kama siku 4 ama 5 usiku, baraza la mashemasi lilikutana naye na kusema, ndugu, huwezi kuhubiri kitu kingine chochote zaidi ya toba?
After about 4 or 5 nights, the deacon board met him and said, Brother, can't you preach anything else besides repentance? I said, oh yes, let them all repent first, and I'll preach on something else.
Kasema, lo, naam, hebu wote watubu kwanza, ndipo nitahubiri juu ya jambo lingine.
So that's a good idea. If everyone repent, then we can preach on something else.
Kwa hivyo hilo ni wazo zuri. Wao kila mmoja atubu, ndipo tunaweza kuhubiri juu ya jambo lingine.
All right.
Vema.
For a little preview now to those, for especially those who were not at the tabernacle Sunday morning, we want to drop back over to the 12th chapter, but our basic thought tonight is in the 14th chapter, beginning with the 13th verse of Exodus.
Kwa utangulizi kidogo sasa kwa wale ama hasa wale ambao hawakuwa kwenye maskani Jumapili asubuhi, tunataka kurudi kwenye sura ya 12. Lakini wazo letu la msingi usiku wa leo liko katika mlango wa 14 kuanzia kifungu cha 13 cha Kutoka.
Now, we left off on the 10th verse Sunday morning of the redemption by blood.
Sasa tuliachia kwenye kifungu cha 10 Jumapili asubuhi ya ukombozi kwa damu.
Most all of you are acquainted with the story, I'm sure.
Wengi wenu mnaifahamu hadithi hiyo, nina hakika. Sasa tunajua ya kwamba tungeweza kuvuta nyuma karatasi za kitabu hiki na kugeuza kurasa hizi, lakini kuna mmoja tu ambaye anaweza kukifungua kile kitabu, huyo ni Yesu Kristo.
Now, we know that we could pull back the leaves of this book and turn these pages over, but there's only one who can open the book. That's Jesus Christ.
Yohana alikiona kitabu hicho, kilikuwa kimefungwa kwa mihuri, naye akalia kwa sababu hapakuwa na mtu mbinguni aliyeweza kukifungua, hakuna mtu duniani, hakuna mtu chini ya ardhi.
John saw the book, it was sealed. He wept because there was no man in heaven could open it, no man on earth, no man beneath the earth. But there was a lamb that had been slain from the foundation of the world.
Lakini kulikuwako na mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, akaja akakitoa kitabu katika mkono wa kuume wa yeye aliyeketi juu ya kiti cha enzi, akaifungua mihuri na kufungua kitabu, akaifungua mihuri yake.
Come took the book out of the right hand of him that sat upon the throne and opened the seals and opened the book, loosed the seals thereof, and he was worthy, for he had been slain from the foundation of the world.
Naye alistahili, kwa maana alikuwa amechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Hebu tuzungumze naye usiku wa leo na kumwomba yeye atufungulie sasa hivi.
Let's speak to him tonight and ask him to open it for us just now. Now, kind, loving Father, we come to Thee, addressing Thee first in the name of Jesus, praying now that as we stand here sheltered under this roof tonight where that storm is raging outside, rains are twisting and blowing, we're so thankful to have the house of God to come in.
Sasa Baba mwenye fadhili, mwenye upendo, tunakuja kwako tukizungumza nawe kwanza katika jina la Yesu, tukiomba sasa ya kwamba tunaposimama hapa tukiwa tumejificha chini ya paa hili usiku wa leo, ambapo dhoruba hiyo inavuma nje, mvua ikipinda na kuvuma, tunashukuru sana kuwa na nyumba ya Mungu ya kuingia ndani, na tunashukuru kwamba kuna mnara kimbilio.
And we're thankful that there is a tower, a refuge. You said the name of the Lord is a mighty tower, the righteous run into it and are saved.
Ulisema jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki huikimbilia wakawa salama.
We're so glad that we know the name of the Lord and have come into it.
Tuna furaha sana kwamba tunajua jina la Bwana na tumeingia ndani yake.
Now we pray that you'll open this word to us tonight, Father.
Sasa tunaomba ya kwamba utatufungulia neno hili usiku wa leo Baba.
May the Holy Spirit come and get into the Word.
Jalia Roho Mtakatifu aje na kuingia kwenye neno.
Circumcise the lips of this poor humble servant and the hearts of those who will listen, your children.
Itahiri midomo ya maskini mtumishi huyu mnyenyekevu na mioyo ya wale watakaosikiliza, watoto wako. Na jalia Roho Mtakatifu achukue tu maneno ya Mungu na kuyaweka katika kila moyo pale tu yanapohitajika.
And may the Holy Spirit take just the words of God and place it in every heart just where it's needed.
Utubariki sasa.
Bless us now.
Fanya upya nia zetu usiku wa leo katika Roho wako.
Renew our minds tonight in thy Spirit.
Pata utukufu kutokana na ibada hii.
Get glory out of service. Save the lost.
Waokoe waliopotea,
Heal the sick. Bring home the backslidden, Lord.
waponye wagonjwa, warudishe nyumbani waliorudi nyuma, Bwana.
And we'll give thee the praise, for we ask it in thy name of thy beloved Son, Jesus.
Nasi tutakupa sifa kwa kuwa tunaomba katika jina lako la mwanao mpendwa Yesu. Amina.
Now turn to the 10th verse of the 12th chapter of Exodus.
Sasa fungua kifungu cha 10 cha mlango wa 12 wa Kutoka.
We were reading the redemption by blood, how that God had ordained the lamb to be slain in each house, how there would be nothing left over.
Tulikuwa tunasoma ukombozi kwa damu, jinsi ambavyo Mungu alikuwa ameagiza mwanakondoo achinjwe katika kila nyumba, jinsi ambavyo kulipaswa kusiwe chochote kilichobakishwa.
The judgments had been falling, and the last judgment now was ready to fall.
Hukumu zilikuwa zikianguka, na hukumu ya mwisho sasa ilikuwa tayari kuanguka. Mungu alikuwa anaenda kutimiza neno lake kikamilifu.
God was going to fulfill His word to the letter. And all those judgments back there was a perfect sign or a perfect type of the judgments which are ready to fall now.
Na hukumu hizo zote kule nyuma zilikuwa ni ishara kamilifu ama mfano mkamilifu wa hukumu ambazo ziko tayari kuanguka sasa.
And if you'll notice, Before the judgment fell, now ministers may disagree with me on this, this is all right, but before the judgment started hitting Egypt, God sent Israel to Goshen.
Na kama utatambua, kabla hukumu haijaanguka, sasa wahudumu wanaweza kutokubaliana nami juu ya hili, jambo ambalo ni sawa. Lakini kabla hukumu haijaanza kuikumba Misri, Mungu aliwatuma Israeli kwenda Gosheni.
They were in Goshen and no plague fell on them.
Walikuwa Gosheni na hakuna tauni iliyowapata. Mfano mkamilifu wa kanisa lililobebwa kupitia ile dhiki, unaona.
A perfect type of the church carried over through the tribulation. All right.
Vema. Ndipo katika pigo la mwisho lililoipiga nchi pale ama kuipiga Misri lilikuwa ni mauti.
Then at the last plague that struck the earth, there struck Egypt, was death.
Ninyi nyote wasomaji wa Biblia hapa mnajua masomo yenu ya shule ya Jumapili na kadhalika, mmechukua hili pengine mara nyingi.
All you Bible readers here know your Sunday school lessons and so forth has taken this perhaps many times. Was death was the last enemy that struck Egypt.
Lakini kifo kilikuwa adui wa mwisho aliyeipiga Misri.
And the last enemy that's going to strike the church now is death, spiritually speaking.
Na adui wa mwisho ambaye atalipiga kanisa sasa ni mauti, tukinena kiroho. Wale ambao hawatamfuata Kristo katika ubatizo wa Roho Mtakatifu
Those who will not follow Christ and baptism of the Holy Spirit will spiritually dry up and die. The churches, you see it now.
watakauka kiroho na kufa.
After many, many great revivals and evangelists have passed through the land, and yet the church is, that is politically church speaking, is getting worse all the time.
Makanisa mnaweza kuyaona sasa, baada ya miamsho mingi mingi mikubwa na wainjilisti kupita katika nchi, na hata hivyo kanisa, yaani kusema kanisa kisiasa, linazidi kuwa baya kila wakati.
Its members are just living any way they want to, doing anything they want to, yet calling themselves Christians and say they're all right.
Washiriki wake wanaishi tu jinsi wanavyotaka, wanafanya chochote wanachotaka, hata hivyo wakijiita Wakristo na kusema wako sawa.
To be a Christian means to be Christ-like.
Kuwa Mkristo maana yake ni kuwa kama Kristo.
Go no place you wouldn't want to be if Christ would come.
Usiende mahali popote ambapo hungependa kuwapo kama Kristo angekuja.
Say nothing you wouldn't want to be saying when Christ comes.
Usiseme chochote ambacho hungependa kusema wakati Kristo atakapokuja.
Do nothing that you wouldn't want to be doing when Christ comes.
Usifanye chochote ambacho hungependa kufanya wakati Kristo atakapokuja.
Think nothing you wouldn't want to be thinking when Christ comes.
Usiwazie chochote ambacho hungependa kuwaza wakati Kristo atakapokuja.
Keep your one motive, your heart centered on Calvary.
Dumisha nia yako moja, moyo wako ukizingatia Kalvari.
Amen.
Amina.
Walk in the light as He is in the light, and we have fellowship one with another.
Enendeni katika nuru kama yeye alivyo katika nuru, nasi tuna ushirika sisi kwa sisi, na damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hutusafisha na uovu wote.
The blood of Jesus Christ, God's Son, cleanses us from all unrighteousness.
Hao ni Wamethodisti, Wabaptisti na sisi sote pamoja, hutufanya sisi sote kuwa kitu kimoja ndani yake.
That's Methodist, Baptist, and all of us together. Makes us all one in Him. Now, the last thing was death.
Sasa jambo la mwisho lilikuwa kifo.
And before that death come, there was an atonement made for that death for all who desired to escape it.
Na kabla ya kifo hicho kuja, kulikuwa na upatanisho uliofanywa kwa ajili ya kifo hicho, kwa ajili ya wote wanaotamani kukiepuka. Na kulikuwa na upatanisho uliofanywa kabla ya uharibifu wa kwanza wa ulimwengu uliotangulia gharika.
And there was an atonement made before the first destruction of the antediluvian world. God had a preacher of righteousness, Noah, and he preached 120 years for people to come into the ark, and those who willfully refused to go, there wasn't nothing left but judgment.
Mungu alikuwa na mhubiri wa haki Nuhu, naye alihubiri miaka 120 ili watu waingie katika safina. Na wale ambao walikataa makusudi kwenda, hapakuwa na chochote kilichosalia ila hukumu.
And today, man who refused to walk in the light of Christ, you have spurned mercy, so there's nothing left but judgment.
Na leo mtu anayekataa kutembea katika nuru ya Kristo, umeikataa rehema, kwa hiyo hakuna kilichosalia ila hukumu. Ni hayo tu. Kuna tu upande wa kulia na wa kushoto, moja tu unaweza kwenda, na unafanya chaguo lako.
That's all. There's the right and left side, the only one you can go to. And you make your choice. Now, we see before the great awful night come that Israel was commanded, and we've already taken that, of killing the lamb.
Sasa tunaona kabla ya ule usiku wa kutisha kuja ambao Israeli waliamriwa, na tayari tumechukua hiyo ya kuchinja mwanakondoo.
God was bringing His church into the Exodus to bring it out of Egypt into the promised land.
Mungu alikuwa akilileta kanisa lake katika Kutoka, kulitoa kutoka Misri kuingia katika nchi ya ahadi.
I like that. They were going over to possess the land.
Naipenda hiyo. Walikuwa wakivuka kuimiliki nchi. Mungu aliwapa hiyo nchi, na hata hivyo ilikuwa imezingirwa na majengo marefu makubwa na nyua na kuta kuzunguka Yeriko.
God gave them the land, and yet it was all fenced in with big, great buildings and fences and walls around Jericho.
Magari ya farasi yangeweza kufanya mashindano ya mbio kuuzunguka.
The chariots could run races around it. And just think of that, yet God said, I'll give it to you.
Na hebu wazia tu hilo. Hata hivyo Mungu alisema, nimekupa wewe, ni yako.
It's yours. But they had to clean up.
Lakini walilazimika kusafisha, kuusafisha.
Clean it up.
Na hivyo ndivyo Mungu amefanya leo.
And that's what God has did today. He's given every one of you that wants it, the baptism of the Holy Ghost.
Amempa kila mmoja wenu anayetaka jambo hilo ubatizo wa Roho Mtakatifu. Lakini huna budi kuingia kumiliki hivyo tu.
But you got to go and possess it, that's all. Fight out the differences and tear down the walls and get started in there and get it.
Pambana na tofauti na kubomoa kuta na uanze mle ndani na kulipata.
You say, the pastor said it's not for us today.
Unasema, mchungaji alisema si kwa ajili yetu leo.
Just walk right on past it. Mother said, I'll run you away from home.
Tembea tu moja kwa moja kupita hiyo.
Go right on past it.
Mama alisema nitakufukuza kutoka nyumbani.
Husband said, I'll leave you. Go right on past it.
Nenda moja kwa moja upite hiyo.
That's all. Just go and possess it.
Mume alisema nitakuacha.
That's all.
Nenda moja kwa moja upite hiyo. Ni hayo tu. Huna budi kwenda na kuimiliki. Ni hayo tu. Uponyaji wa kiungu ni kwa ajili ya kila mmoja wenu.
Divine healing for every one of you. Every one of you sitting here tonight with cancer, heart trouble, whatever it is, God has given the promise.
Kila mmoja wenu anayeketi hapa usiku wa leo akiwa na kansa, shida ya moyo, chochote kile, Mungu ametoa ahadi na ni yako, lakini huna budi kwenda na kuimiliki.
And it's yours, but you have to go and possess it.
Sasa unasema, vema, sijisikii vizuri tu.
Now you say, well, I just don't feel just very good. That has nothing to do with it.
Hiyo haina uhusiano wowote nayo.
The promise is yours.
Ahadi ni yako.
God give it to you.
Mungu alikupa.
Just go right in and slay Philistines from one side to the
Ingia tu moja kwa moja na uwaue Wafilisti kutoka upande mmoja hadi mwingine, na kuwatoa Wahivi wote na Waamori, waue tu.
other and take out all the Hivites and Amorites. Just kill them out.
Ingia moja kwa moja ndani, ichukue.
Go on in and take it.
Mungu alisema ni yako, Nenda kaichukue.
God said it's yours. Go get it.
Lakini hakusema, sasa nitaingia nifagilie yote na kuwajengea miji mizuri na kuwaweka kwenye barabara rahisi.
But he didn't say, I'll go and sweep it all out and build you up some nice cities and set you down on easy street. He doesn't do that way.
Hafanyi hivyo.
He gives it to you, you got something to do.
Anakupa, nawe una jambo la kufanya. Ni mzuri wa kutosha kukupa nchi, alisema atakusaidia na kuwa nawe.
He's good enough to give you land, said he'll help you and be with you. Go take it.
Nenda ichukue. Na kama wewe ni mgonjwa usiku wa leo, kilema, kipofu, kiziwi, bubu, chochote ulicho, nenda ichukue.
And if you're sick tonight, crippled, blind, deaf, dumb, whatever you are, go take it. God said it was yours. It's your possession. God gave it to you.
Mungu alisema ni yako, ni milki yako, Mungu alikupa. Aliwaambia kwamba angewapa nchi hiyo.
He told them that he would give them that land, send an angel before him to take care of the way, bring them into the place where it was.
Akamtuma malaika mbele yao kuisimamia njia na kuwaleta mahali pale.
Look at them spies when they went over.
Waangalie hao wapelelezi walipokwenda kule.
Here come 10 of them back, said, oh, we can't do it.
Hawa hapa 10 wao wakirudi, wakasema, lo, hatuwezi kufanya hivyo, haiwezekani.
It's impossible. While we're scientists and we've looked the thing over, it's scientifically impossible.
Mbona sisi ni wanasayansi na tumeangalia jambo hilo kabisa, haiwezekani kisayansi, hatuwezi kuifanya.
We can't do it.
Lakini kulikuwa na jamaa wawili, mmoja wao aliyeitwa Yoshua na mmoja aliyeitwa Kalebu.
But there was two fellows, one of them named Joshua and one named Caleb. They wasn't looking at what the scientific side was. They was looking to what God said.
Hawakuwa wakiangalia upande wa kisayansi ulikuwaje, walikuwa wakiangalia kile ambacho Mungu alisema.
Said we can do it. And that's right. And they brought back some evidence that it was a good land.
Akasema tunaweza, na hiyo ni kweli. Na wakarudisha ushahidi fulani kwamba ilikuwa nchi nzuri.
I'm so glad of that evidence, aren't you?
Nimefurahia sana ushahidi huo. Nanyi je, kwamba kuna nchi nzuri juu yetu na tuko njiani usiku wa leo.
That there's a good land just above us, and we're on our road tonight. Hallelujah.
Haleluya.
All right.
Sawa, hawa hapa sasa, kabla tu ya ukombozi.
Here it was now just before redemption.
Mungu alihitaji wana wa Israeli kwamba wangelindwa kwa hakika ili wamchinje mwanakondoo huyu na kuweka damu kwenye kizingiti cha juu juu ya mlango namna hii na kila mwimo.
God required the children of Israel that they be sure to be protected to kill this lamb and to put the blood on the lintel, the top of the door like this, on each post. And they were to go in and eat this lamb, every bit of it.
Nao walipaswa kuingia na kumla mwanakondoo huyu kila sehemu yake.
Notice, all the lamb, not just part of it, every bit of it is to be eaten.
Angalia, mwanakondoo wote, si sehemu yake tu, kila sehemu yake ilikuwa iliwe. Baadhi ya watu wanasema, nitachukua tu sehemu hii na nitaamini sehemu hii, bali huna budi kuyachukua yote, kila sehemu yake.
Some people say, I'll just take this part. Now, I believe this part, but you've got to take it all. Every bit of it. Well, I believe he was wounded for our transgressions, but by his stripes I don't know about it.
Sema, lo, ninaamini alijeruhiwa kwa makosa yetu, lakini kwa kupigwa kwake sijui juu yake.
We want it all.
Tunataka yote, kila sehemu yake italiwa yote.
Every bit of it is to be eaten, all of it.
Baadhi yake inakuwa ngumu, lakini inatubidi kuila hata hivyo.
Some of it gets tough, but we have to eat it anyhow. God said so.
Mungu alisema hivyo.
Notice the 10th verse.
Angalia kifungu cha 10 sasa.
Now, and ye shall let nothing of it remain until morning.
Wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kile kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto.
And that which remains until the morning shall burn with fire. And now, none of it is to remain.
Na sasa haitasalia chochote, kila kitu.
Everything. Now, he said, when you eat it, don't eat it raw or sodden, but you must eat it well cooked.
Sasa alisema mnapoila msiile mbichi wala ya kutokoswa majini, lakini lazima muile ikiwa imeiva vizuri. Na mimi napenda hiyo.
Now, I like that.
Watu wakijaribu kula neno la Mungu nao wanalichukulia kana kwamba ni bichi, wanalitafuna na kulitemea mate na kila kitu kingine.
People trying to eat the Word of God, and they take it like it was raw, chew on it and spit on it and everything else. Oh, I just can't take it. I can't stand it.
Wanasema, lo, siwezi kabisa kulichukua, siwezi kustahimili hilo, halijapikwa vya kutosha.
It isn't cooked done enough, that's all.
Ni hayo tu.
He said, cook it with fire.
Alisema iokeni kwa moto.
Fire represents the Holy Ghost.
Moto unawakilisha Roho Mtakatifu.
You get God in your heart first, and He'll cook it for you.
Umweke Mungu moyoni mwako kwanza, naye atakupikia.
Cook it out, done, seasoned, then it tastes good.
Hiyo ni kweli. Imepikwa, imekamilika, imekolezwa, basi ina ladha nzuri.
Now, you can't stand off like this outside and say, oh, I don't know whether it's for me or not.
Sasa huwezi kusimama hivi nje useme, lo, mimi sijui kama ni kwa ajili yangu ama sivyo.
That might be for days gone by.
Hiyo inaweza kuwa kwa ajili ya siku zilizopita.
Just get the Holy Ghost first and watch what divine healing means to you then.
Mpate tu Roho Mtakatifu kwanza na uone kile uponyaji wa kiungu unachomaanisha kwako basi.
Look what a heartfelt religion means to you then when you've got the Holy Spirit here to cook the lamb as it comes.
Uone kile dini ya moyoni inachomaanisha kwako basi unapokuwa na Roho Mtakatifu hapa wa kumpika mwanakondoo anapokuja.
Amen. That's right.
Amina. Hiyo ni kweli.
Cook the lamb first.
Mpike mwanakondoo kwanza, na inabidi uwe na moto ili kuipika nao.
And you have to have fire to cook it with. It's to be roasted.
Inapaswa kuokwa. Lo, jamani, hapo ndipo inapokuwa nzuri.
Oh my, that's when it's good. Roasted. It just burns out all the...
Ioke, inachoma tu na kuondoa nini yote. Nilikuwa nimesimama hapa si muda mrefu uliopita karibu na mtambo mkubwa wa kuyeyusha, na nikaona jinsi moto ule ulivyokuwa mkali, na ilipikwa tu na kupikwa na kupikwa.
I was standing here not long ago by a big smelter, and I noticed how hot that fire was. And it just cooked and cooked and cooked. And as it hotter it got, the dross in the metals, in the gold, all come to the top, and they skimmed it off.
Na kadri ilivyozidi kuwa moto, ndivyo takataka kwenye chuma katika dhahabu zote zilikuja juu, nao wakaziondoa. Na wangeongeza ukali wa moto zaidi kidogo kwenye kiyeyushi.
And they'd heat the fire a little hotter, this smelter, and then when this would boil more, they get some more different stuff, pyrite and stuff out of it.
Na basi wakati hili lingechemka zaidi, wangepata vitu vingine tofauti zaidi, kimbwi na kadhalika kutoka kwayo. Ya kwanza kuja juu ilikuwa uchafu, kama uchafu na matope.
The first come up was the dirt, like dirt and mud. The next come up was ores, like oh, something no good, some quicksilvers and all these things.
Kilichofuata kilikuwa madini, kama lo, kitu kisichokuwa kizuri, baadhi ya fedha za haraka na mambo haya yote, wanakuja na kuyaondoa hayo.
They come up and skim that off. Went on down, right down, the last thing they took out of it was pyrite.
Wakashuka moja kwa moja, na kitu cha mwisho walichotoa humo kilikuwa ni kimbwi.
That's fool's gold.
Hiyo ni dhahabu ya mpumbavu. Unajua kuna mambo mengi ndani ya watu ambayo hujaribu kudanganyana wakati wewe ni Mkristo ama kuiga hata hivyo.
You know, there's a lot of things in people that try to fool one another when you're a Christian or acting like it anyhow, see. But you just let the Holy Ghost go to boiling everything out there, takes all the fool's gold out of you, too.
Unaona, bali mwache tu Roho Mtakatifu achemshe na kuondoa kila kitu. Toa Inaondoa dhahabu yote ya mpumbavu kutoka kwako pia. Dhahabu ya mpumbavu, watu wengi wanaenda magharibi na wanapata baadhi yake, nao wanafikiri ndoo, walipata mgodi wa dhahabu, inang'ara vizuri kuliko dhahabu, lakini ni dhahabu ya mpumbavu, haina thamani yoyote kwake.
Fool's gold, many people go out west and they find some of it and they think, oh, they struck a gold mine. It shines better than gold does. But it's fool's gold. That's got no value to it. And now they cook that and they skim it all off and just keep cooking it and cooking it until it's pure gold, boils down to nothing but 100% gold.
Na sasa wanaipika hiyo na wanaifuta yote na kuendelea tu kuipika na kuipika mpaka iwe dhahabu safi iliyochemshwa hadi si kitu ila dhahabu tupu. Na hivyo ndivyo Mungu afanyavyo katika kanisa lake.
And that's the way God does in His church. Pours the Holy Spirit on it and cooks down in there till He throws out all the worldliness and the differences and the selfishness and all this.
Humimina Roho Mtakatifu juu yake na anapika humo ndani mpaka anatupilia mbali ulimwengu wote na tofauti na ubinafsi na haya yote, mpaka aichemshe tu kutoka kwa kila mtu atakayekuja kwake.
So it just boils it out of every individual that will come to Him.
Amina.
Amen. Now, then you can eat it.
Sasa basi unaweza kula.
Here's another beautiful thought here on the 11th verse.
Hapa kuna wazo lingine zuri hapa kwenye aya ya 11.
And thus shall you eat it with your, listen to this, loins girded.
Tena mtamla hivi, mtakuwa, sikiliza hili, mmefungwa viuno vyenu, naipenda hiyo, mmevaa viatu vyenu miguuni, fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka, ni Pasaka ya Bwana.
I like that. Shoes on your feet, staff in your hand. You shall eat it in haste. It's the Lord's Passover. I like that. While you're eating, be ready to go.
Naipenda hiyo. Wakati unapokula uwe tayari kwenda.
That's the issue.
Hilo ndilo swala.
Let's turn over to Ephesians, about the 6th chapter of Ephesians, and look in here what Paul said about getting the church ready.
Hebu tugeukie Waefeso, yapata mlango wa 6 wa Waefeso, na tuangalie humu ndani kile ambacho Paulo alisema kuhusu kuliweka kanisa tayari.
6th chapter of Ephesians, beginning at the 14th verse of the 6th chapter.
Mlango wa 6 wa Waefeso kuanzia kifungu cha 14 cha mlango wa 6.
Stand therefore, having your loins girded about with truth, having on the breastplate of righteousness, your feet shod with the preparation of the gospel of peace, and above all things, take the shield of faith, wherewith you shall be able to quench the fiery darts of the wicked, and take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the Word of God.
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, mmevaa dirii ya haki kifuani, mmefungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Na zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yenye moto ya waovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Ona Paulo akimvisha mtu kwa ajili ya uwanja wa vita, kwa ajili ya safari.
See Paul dressing up a man for the battlefield, for the march. God and beginning at delivering of Israel, he said, now you want to get ready for the march.
Mungu hapo mwanzo katika kuwakomboa Israeli alisema, sasa mnapaswa kujiandaa kwa safari.
When you come under the blood, put on your shoes, gird up your loins, get your staff in your hand, and get ready for the call.
Mnapokuja chini ya damu, vaeni viatu vyenu, jifungeni viuno, shikeni fimbo zenu mkononi na muwe tayari kwa wito.
I like that.
Naipenda hiyo.
A man now, when he comes into Christ, he gets his gospel shoes on to preach the gospel.
Mtu sasa anapoingia ndani ya Kristo, huvaa viatu vyake vya Injili, kuhubiri Injili.
The helmet of salvation on, the breastplate of righteousness girds up his loins.
Amevaa kofia ya wokovu, dirii ya haki kifuani, hujifunga kiunoni.
These are usually in the old soldiers, when they put on those ornaments of war, they had a big belt that buckled it together, holding over their loins these shields to keep the enemy's spears off.
Kuna kawaida katika askari wa zamani walipovaa mapambo hayo ya vita, walikuwa na ukanda mkubwa, walikuwa wamefunga pamoja, wakiwa wameshikilia juu ya viuno vyao ngao hizi kuzuia mikuki ya adui.
What a real lesson that is to us.
Ni somo la kweli jinsi gani hilo lililo kwetu.
And when the loins begin to get weak, hang down, the shields, they'd tighten up on the belt, bring them up tight again.
Na wakati kiuno kinaanza kuwa dhaifu, kinaning'inia chini, ngao wangeweza kukaza juu ya mkanda wao, kuikaza tena.
What a perfect picture today when you begin to feel like you're slacking or the devil says, it's no use.
Ni picha nzuri jinsi gani leo unapoanza kujisikia kama unalegea, au Ibilisi anasema haina maana.
Reach down and tighten up the belt a little bit.
Nyoosha mkono na ukaze ukanda kidogo, vuta upanga kwa nguvu kidogo mkononi na usonge mbele.
Pull up the sword a little tight in the hand and go forward. I like that. Be ready for the march.
Naipenda hiyo, uwe tayari kwa safari.
Every man walking under that blood that night was commanded to stay there, not go out until the orders come to march.
Kila mtu akitembea chini ya damu hiyo usiku huo aliamriwa kukaa pale, asitoke nje mpaka amri zije kuondoka.
And every man that's born of the Spirit of God comes into Christ, has everlasting life, puts on his shield, his breastplate, standing ready and forbidden to leave until orders to march.
Na kila mtu aliyezaliwa kwa Roho wa Mungu anaingia ndani ya Kristo, ana uzima wa milele, huvaa ngao yake, dirii yake, akisimama tayari, na amekatazwa kuondoka mpaka iamrishwe kuondoka. Lo, si ni ajabu?
Oh, isn't it marvelous? Aren't you glad you got it all harnessed up tonight, you soldiers?
Hivi hamna furaha kwamba mmezifunga zote usiku wa leo, nyinyi askari? Kulikuwa na kiongozi wa nyimbo kwenye maskani.
Used to have a song leader at the tabernacle. Our theme song was, "The fight is on, O Christian soldiers, face to face in stern array, with armor gleaming, colors streaming, the right and wrongs engaged today.
Wimbo wetu wa mada ulikuwa vita vimepamba moto, enyi askari wa Kristo, uso kwa uso katika safu kali, na silaha zinazong'ara, rangi zinatiririka. Haki na batili zinakabiliana leo. Vita vimepamba moto, ila msichoke.
The fight is on, but be not weary.
Iweni na nguvu, na katika nguvu zake shikilieni kwa uthabiti.
Be strong and in his might hold fast.
Mungu akiwa upande wetu, bendera yake juu yetu, hatimaye tutaimba wimbo wa mshindi.
If God be for us, his banner over us, we'll sing the victor's song at last. Many of them old saints has gone to the grave, but one of these days, yonder in the new world, when they come forth into the promised land, the banner of the cross will be over us and we'll sing the victor's song.
Wengi wao watakatifu wa zamani wamekwenda kaburini, lakini moja ya siku hizi kule katika ulimwengu mpya, watakapokuja kwenye nchi ya ahadi, bendera ya msalaba itakuwa juu yetu na tutaimba wimbo wa mshindi.
When we sat at the wedding supper that night around the table, that great table maybe 100,000 miles long with the blood-washed saints sitting around there, I want to go down along the table and shake hands with every one of them.
Tunapoketi kwenye karamu ya harusi usiku huo kuzunguka meza, ile meza kuu, labda urefu wa maili 100,000, huku watakatifu waliooshwa kwa damu wameketi kuzunguka pale. Ninataka kushuka kwenye meza kusalimiana kwa mikono na kila mmoja wao.
Amen. Just shout
Amina. Ni kipaza sauti tu. Unataka kunisikia nikipiga kelele?
You want to hear me shout, wait till I get over there.
Ngoja mpaka nifike huko niangalie.
Watch me. I ain't big enough yet for this.
Mimi si mkubwa vya kutosha bado kwa hili.
But notice, on the march now, get ready, we're going.
Lakini angalia kwenye safari sasa, jitayarishe, tunaenda. Hapa kuna picha ya kusikitisha kabla hatujafika kwenye somo letu la kawaida.
Here's a sad picture before we get over to a regular lesson. It's found in the 38th verse.
Inapatikana katika mstari wa 38 hapo.
There, listen.
Sikiliza.
And a mixed multitude went up with their flock.
Na kundi la watu waliochangamana wakakwea pamoja na kundi lao.
There's where Israel made a mistake. The supernatural had been done.
Hapo ndipo Israeli walifanya kosa.
And unconverted people followed because of the supernatural.
Miujiza ilikuwa imefanywa. Watu ambao hawajaongoka walifuata kwa sababu ya nguvu za kimbinguni, hatimaye waliwaingiza kwenye matatizo.
Finally got them into trouble. And on down, we'll notice here about the 42nd verse.
Na kuendelea chini tutaona hapa katika yapata aya ya 42 na aya ya 43, Bwana akinena na Musa akasema ya kwamba hakuna ila wale waliotolewa kafara wangeweza kula sadaka,
In the 43rd verse, the Lord speaking to Moses said that no one but those who were sacrificed could eat the sacrifice, rather, but those who were circumcised.
hasa bali wale waliotahiriwa.
No strangers, no outsiders, no one should take it but those who are circumcised.
Hakuna wageni, hakuna wa nje, hakuna mtu anayepaswa kuipokea isipokuwa wale waliotahiriwa.
And what a disgrace that we have today, in this day, beloved friends, that when in the church, everybody that belongs to the church takes communion.
Na ni fedheha jinsi gani tuliyo nayo leo katika siku hii, marafiki wapendwa, kwamba wakati katika kanisa kila mtu ambaye ni mfuasi wa kanisa anakula ushirika, na hilo ni kosa.
And that's wrong. Only those who are redeemed, that's all who are worthy.
Ni wale tu waliokombolewa, hao tu ndio wanaostahili.
Isaiah spoke and said, the tables of the Lord will be full of vomit.
Isaya alinena na kusema, meza za Bwana zitajaa matapishi. Kasema, nitamfundisha nani mafundisho?
Said, who shall I teach doctrine? Them that are weaned from the breast.
Wale walioachishwa kunyonya matiti.
Said, precept must be upon precept, line upon line, here a little and there a little, and hold fast to that what's good.
Kasema, amri lazima iwe juu ya amri, mstari juu ya mstari, huku kidogo na kule kidogo, na ushikilie sana lililo jema.
God speaking, knowing that the day that we're living in, that the church would be so politically till they let everything people come in, long as they had their name on the church book, they were members, they taken communion.
Mungu akinena akijua ya kwamba siku tunayoishi, ya kwamba kanisa lingekuwa la kisiasa sana mpaka wangeruhusu kila kitu watu kuingia, mradi tu walikuwa na jina lao kwenye kitabu cha kanisa, walikuwa washiriki, walikula ushirika.
And then the Bible said, he that eats and drinks it unworthy is guilty of the body and the blood of the Lord.
Na Biblia ilisema alaye na kuinywa isivyostahili ana hatia ya mwili na damu ya Bwana.
St.
Yohana Mtakatifu mlango wa 13, Yesu akizungumza.
John 13th chapter, Jesus speaking. 2 Corinthians 11th chapter, Paul said years later that he that eats and drinks it unworthily shall be guilty of the body and the blood of the Lord.
Wakorintho wa pili mlango wa 11, Paulo alisema miaka mingi baadaye ya kwamba anayekula na kunywa hii isivyostahili atakuwa na hatia ya mwili na damu ya Bwana. Mtu na ajichunguze mwenyewe, anasema kabla hajala.
Let a man examine himself, he says, before taking. I'm quoting Scripture.
Ninanukuu maandiko.
That's right. He that eats and drinks unworthy eats and drinks damnation to himself, not discerning the Lord's body.
Hiyo ni kweli. Alaye na kunywa isivyostahili anakula na kunywa hukumu kwa nafsi yake mwenyewe kwa kutokuupambanua mwili wa Bwana.
And for this cause many are sick and weakly among you, and many sleep.
Na kwa sababu hii wengi wa kwenu ni wagonjwa na dhaifu, na wengi wamelala.
Be sure that you're standing right with God.
Hakikisha unasimama sawa na Mungu.
Here it is in the shadow that no one but the circumcised, no matter how loyal he was, how much he helped the Jewish church, he had to be a proselyte, had to be a real circumcised believer before he could take the communion or eat the Passover.
Hii hapa katika kivuli kwamba hakuna mtu ila wale waliotahiriwa. Haidhuru alikuwa mwaminifu jinsi gani, jinsi alivyolisaidia kanisa la Kiyahudi, ilibidi awe mwongofu. Ilibidi awe mwaminio halisi aliyetahiriwa kabla hajaweza kula ushirika ama kula Pasaka.
Oh, how far we got off the line today.
Lo, jinsi tulivyotoka kwenye mstari leo.
Now, let's go quickly then.
Sasa twende haraka basi.
And God brought them out tonight.
Na Mungu akawatoa usiku wa leo.
We're turning now to the 13th verse of the 14th chapter.
Tunafungua sasa kifungu cha 13 cha mlango wa 14. Mungu aliwapa nguzo ya moto kuwatangulia.
God gave them the pillar of fire to go before them. I think they had a picture here tonight, and I say it with reverence.
Nafikiri walikuwa na picha hapa usiku wa leo. Nami nasema kwa heshima, kwa maoni yangu ya uaminifu, tukiwa hapa katika kundi hili usiku wa leo, ninaamini hilo li pamoja nasi usiku wa leo.
To my honest opinion, while we're here in this group tonight, I believe that is with us tonight.
Nguzo ile ile ya moto iliyowaongoza wana wa Israeli inatangulia mbele yetu, ikifanya ishara zile zile na maajabu.
The same pillar of fire that led the children of Israel is going before us, performing the same signs and wonders.
Na mwalimu yeyote hapa ama msomi wa Biblia anajua ya kwamba malaika aliyewafuata Israeli na kuwaongoza hadi nchi ya ahadi alikuwa ni malaika wa agano ambaye alikuwa ni Yesu Kristo.
And any teacher here or scholar of the Bible knows that the angel that followed Israel and guided them to the promised land was the angel of the covenant, which was Jesus Christ.
Na leo Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, anafuata mbele ya kundi hili mnalotaka kuwaita watakatifu wanaojibingirisha, kama mnataka kufanya hivyo.
And today, Jesus Christ, the same yesterday, today, and forever, is following before this group that you want to call holy rollers if you want to, are going on, leading from victory unto victory.
Sawa, inaendelea ikiongoza kutoka ushindi hadi ushindi. Mungu asifiwe.
Praise God. In them nations in them days, they were despised and hated and rejected and turned down by the nations and called everything.
Katika mataifa hayo, katika siku hizo walidharauliwa na kuchukiwa na kukataliwa na kukataliwa na mataifa na kuitwa kila kitu.
So is it today when a true believer,
Ndivyo ilivyo leo kwa mwaminio wa kweli. Ninyi katika makanisa yenu mnajua, unapochukua msimamo kwa ajili ya Kristo na kuitetea kweli, kanisa zima linasema, mwangalie, amerukwa na akili, amekuwa wazimu.
you in your churches, you know, when you take a stand for Christ and speak for truth, the whole church says, look at him, he's lost his mind, he's gone crazy.
Unaona, usizingatie hilo, endelea kufuata.
Don't pay no attention to that. Follow on.
Umejihami kabisa sasa, nayo damu inakutangulia, Roho Mtakatifu akikuongoza.
You're all armored up now. The blood's going before you. The Holy Spirit leading you. Just keep moving.
Endelea tu kusonga mbele, usizingatie kile ambacho mtu yeyote anakuambia.
Don't pay no attention to what nobody tells you. Look straight to Calvary and march on.
Tazama moja kwa moja kuelekea Kalvari na uendelee mbele.
Beautiful type.
Mfano mzuri.
Now, They had come out to the God, and now notice, blood redemption brought them out of Egypt.
Sasa walikuwa wametoka wakamaliza na kupata. Na sasa angalia, ukombozi wa damu uliwatoa Misri.
Now, they had to have something else now to take them on over into the land.
Sasa ilibidi wawe na kitu kingine sasa cha kuwapeleka hadi nchini.
Now they're just beginning to start.
Sasa ndio wanaanza kuanza.
They had come out, been circumcised, come under the blood, and on the mark.
Walikuwa wametoka, wametahiriwa, wakaja chini ya damu na wako safarini. Sasa walikuwa wamefikia kitu fulani.
Now they got up to something. They were going on there, knowing that they passed from death unto life, knowing they had eternal life.
Walikuwa wakienda huko wakijua ya kuwa walikuwa wamepita kutoka mautini kuingia uzimani, walijua walikuwa na uzima wa milele.
But here they are coming up now, and difficult begins to rise.
Lakini hawa hapa wanakuja sasa na shida inaanza kuinuka.
Here comes Pharaoh's army pursuing them to take them.
Hili hapa jeshi la Farao linakuja likiwafuata kuwakamata.
Trouble set in.
Shida ikaingia.
Listen, God is our refuge and our strength, a very present help in time of trouble.
Sikiliza, Mungu ni kimbilio letu na nguvu zetu, msaada ulio karibu sana wakati wa shida. Lo, natumaini unaona hili.
Oh, I hope you see this.
Unaona? Hii hapa, jua.
Here it is.
Lakini nikisikiliza kifungu cha 13 sasa,
No, listen, 13th verse now. And Moses said unto the people, Fear ye not.
Musa akawaambia watu, msiogope.
I love that.
Napenda hiyo. Baada ya Yesu kufufuka kutoka kwa wafu, maneno yake yalikuwa daima, msiogope.
After Jesus rose from the dead, his words were constantly, fear not. That's what the trouble of the church today is.
Hiyo ndiyo shida ya kanisa leo, linahofia sana kwamba utashindwa.
Scared to death, you're going to make a failure. How can you fail when you're in Christ?
Unawezaje kushindwa ukiwa ndani ya Kristo? Huwezi kushindwa, una uzima wa milele.
You can't fail. You've got everlasting life. All demons in hell can't shake you.
Mashetani wote katika kuzimu hawawezi kukutetemesha.
You got everlasting life.
Una uzima wa milele, Yesu alisema hivyo.
Jesus said so. So don't be scared of failure.
Kwa hivyo usiogope kushindwa.
You say, well, I'm afraid I'll get fanatic.
Unasema, kweli ninahofia nitaingia ushupavu.
I'd rather have a little fanaticism than to sit still and do nothing.
Ni afadhali niwe na ushupavu kidogo kuliko kutulia bila kufanya lolote.
I sure would.
Hakika ningefanya hivyo.
A man is going to do something.
Mtu atakayefanya jambo, inasimuliwa kuhusu Ballard hapa juu.
It's told about Ballard up here. A fellow come to get a job from him.
Jamaa alikuja kutafuta kazi kutoka kwake, naye akasema, saini jina lako hapa.
And he said, sign your name here. He took his pencil to sign. He said, where's your eraser at?
Akachukua penseli yake kutia sahihi. Akasema, wapi kifutio chako?
So don't make no mistake.
Akasema, mimi si nini, sifanyi makosa.
He said, I can't use you.
Akasema, siwezi kukutumia, hutafanya lolote.
You ain't going to do nothing. That's right. If you don't make no mistake, you're not doing nothing.
Hiyo ni kweli, hufanyi makosa, hufanyi chochote.
Let's go, brother. Be up and going.
Twende ndugu, amka na kwenda.
I like Longfellow there.
Nampenda Longfellow hapo, usiniambie kwa nyimbo za maombolezo.
Tell me not in mournful numbers. Life is but a empty dream, and the soul is dead that slumbers, and things are not what they seem.
Maisha ni ndoto tupu, na nafsi inayolala imekufa, wala mambo hayako yanavyoonekana. Alisema, naam, maisha ni halisi na maisha ni amana, wala kaburi siyo kikomo chake.
Yes, life is real and life is earnest, and the grave is not its goal.
Wewe ni mavumbi, unarudi mavumbini.
Dust art, to dust return. It's not spoken of the soul.
Haikunenwa juu ya nafsi. Na tuamke tukatende kazi kwa moyo, kwa ugomvi wowote.
Let us be up and doing with our heart for any time. Be not like dumb driven cattle.
Usiwe kama ng'ombe bubu wanaosukumwa.
Be a hero.
Kuwa shujaa.
Don't wait for people to persuade you to Christ.
Usisubiri watu wakushawishi kwa Kristo. Simama kama mwanamume ama mwanamke, mkubali yeye na uende mbele katika ushindi.
Stand like a man or a lady, accept him and walk forward in victory. Amen. That's what God wants.
Amina. Hivyo ndivyo Mungu anataka, askari wakali walio tayari.
Rugged, ready soldiers.
Huenda usiwe una uzito wa pauni 105, lakini bado unaweza kuwa mwekundu ndugu, na umejaa nguvu, ikiwa tu utamwacha Mungu apate njia yake.
You might not be weigh 105 pounds, but you can still be ruddy, brother, and full of power if you'll just let God have His way. I've seen men that weighed 200 pounds, didn't have an ounce of man in them.
Nimewaona watu wenye uzito wa pauni 200 hawakuwa na hata wakia wa mtu ndani yao.
That's right. All right. Notice,
Hiyo ni kweli. Vema, angalia.
Moses said unto the people, fear not, stand still and see the salvation of the Lord.
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni imara mkauone wokovu wa Bwana.
That's good.
Hilo ni jema, endelea tu, usiogope kuhusu chochote.
Just march on. Don't get scared about nothing. If you accept Christ as your Savior, go on.
Ikiwa umemkubali Kristo kama mwokozi wako, endelea. Ndugu Branham, ninataka ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Brother Branham, I want the baptism of the Holy Ghost. Just keep moving. Don't fear.
Endelea tu kusonga mbele, usiogope.
You say, I'm sick now, Brother Branham.
Unasema, mimi ni mgonjwa sasa ndugu Branham, siwezi kwenda mbali zaidi.
I can't go much farther. Don't worry. Just keep moving on. See the salvation of our Lord.
Usichoke, endelea tu kusonga mbele, uone wokovu wa Bwana wetu.
Accept it. Just move on.
Kubali, endelea tu. Je, itakuwaje?
How's it going to be? The doctor turned me down.
Daktari alinikataa.
The fellow done the best he could, but God hasn't done his best yet.
Sasa jamaa huyo amefanya vizuri sana alivyoweza, lakini Mungu hajafanya vizuri sana awezavyo bado.
That's right.
Hiyo ni kweli. Hebu kidogo tu msikilizeni sasa.
Just a moment. Listen at him now. All right, the Lord, which he will show unto you today, for the Egyptians, the assayers, the truth, the troublemaker.
Vema. Bwana atakayewaonyesha leo kwa ajili ya Wamisri, washambulizi, kweli mleta shida.
Say, Brother Branham, if I could just quit smoking, if I could just lay down drinking, if I could just quit my stealing, if I could just quit my doing this, that, and the other.
Unasema, ndugu Branham, laiti ningeweza tu kuacha kuvuta sigara, laiti ningeweza tu kuachana na unywaji pombe, laiti ningeweza tu kuacha wizi wangu, kama ningeweza tu kuacha kufanya hivi, vile na vingine.
Don't worry, just walk on. God will take care of the rest of it.
Usichoke, endelea tu, Mungu atashughulikia hayo mengine. Kama ningalijua ningeweza kufanya jambo hilo, ndugu Branham, ningemkubali Kristo sasa hivi.
If I know I could do it, Brother Branham, I'd accept Christ right now. Don't you worry, move on. Just go on.
Usiwe na wasiwasi, endelea, endelea tu, utauona wokovu wa Bwana.
You'll see the salvation of the Lord. For the Egyptians who you have seen today, you shall see them again no more forever.
Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Amen. It's going to be settled after a while.
Amina. Itasuluhishwa baada ya kitambo kidogo.
The Lord shall fight for you, and you shall hold your peace.
Bwana atakupigania na wewe utakuwa nini? Kaeni kimya.
And the Lord said Unto Moses, wherefore criest thou unto me?
Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Sema na wana wa Israeli kwamba wasonge mbele.
Speak to the children of Israel that they go forward. I like that.
Napenda hilo. Usijaribu kusema, useme, vema, nilijiunga na kanisa miaka 10 iliyopita, ndugu Branham.
Don't try to say, well, I joined the church 10 years ago, Brother Branham. I've been a good, faithful member.
Nimekuwa mshiriki mzuri mwaminifu.
That's fine. I appreciate that.
Hilo ni sawa, nashukuru kwa hilo, lakini hebu tusonge mbele usiku wa leo.
But let's move on tonight. God's moving on.
Mungu anaendelea. Watu leo hii hapa wanarudi nyuma, wanasema, vema, sasa sayansi miaka 150 iliyopita kulikuwa na sayansi huko Ufaransa ambayo ilisema ikiwa mtu aliwahi kwenda mwendo wa kutisha wa maili 30 kwa saa, nguvu za uvutano zingemuondoa duniani na angekuwa ameenda.
The people today here, they go back, they say, well, now, science. 150 years ago, there was a science in France that said if a man ever went the terrific speed of 30 miles an hour, gravitation take him off the earth and he'd be gone.
Maili 30 kwa saa, anaenda kama maili 1600 kwa saa sasa.
30 miles an hour. Going about 1,600 miles an hour now. You never hear science refer back to that fellow.
Kamwe husikii sayansi ikirejelea jamaa huyo.
He was all right in his day, but they're living in another day.
Alikuwa sawa katika siku yake, lakini wanaishi katika siku nyingine.
That's right.
Hiyo ni kweli.
But we preachers, oh no.
Lakini sisi wahubiri, no, la, uponyaji wa kiungu.
Divine healing. Now let me see what St.
Sasa ngoja nione kile Mtakatifu Moody, Finney, Knox, Calvin, baadhi yao walichosema juu yake.
Moody, Finney, Knox, Calvin, some of them said about it. They were all right in their days, but we're moving on, going forward.
Walikuwa sawa katika siku zao, lakini tunaendelea, tunasonga mbele, tuna kitu kingine.
We got something else. Jesus said in the parable there of the sower, when the sower went forth and sowed seed, and the enemy come around and sowed some weeds in the wheat.
Yesu alisema katika mfano pale wa mpanzi, wakati mpanzi alipotoka na kupanda mbegu, na baadhi adui akaja na kupanda magugu kwenye ngano.
He said, let them grow together.
Alisema, ziacheni zikue pamoja. Siku zote unaonyesha jinsi ulimwengu unavyozidi kuwa mbaya, lakini unashindwa kuona jinsi kanisa linavyokuwa na nguvu.
You're always pointing how wicked the world's getting, but you fail to see how powerful the church is getting.
Wakati huo huo anainuka akisimama uwanjani.
At the same time, she's rising up, standing on the field. She's a little flock, but brother, God's with her, and she's going to triumph just as certain as Christ rose from the dead.
Lo, yeye ni kundi dogo, lakini ndugu, Mungu yu pamoja naye, naye atashinda kwa hakika kama vile Kristo alivyofufuka kutoka kwa wafu.
Amen.
Amina. Kanisa la Mungu halitashindwa kamwe.
God's church shall never fail. The gates of hell shall not prevail against it, shall they be against it, but they cannot prevail.
Malango ya kuzimu hayatalishinda. Ilionyesha yangekuwa dhidi yake, lakini hayawezi kushinda.
The church is going to triumph through the blood of Jesus Christ to the victory march.
Kanisa litashinda kwa damu ya Yesu Kristo, kwa gwaride la ushindi.
I'm positive of this one thing, that God will have a church without spot, wrinkle, or blemish.
Nina hakika na jambo hili moja, ya kwamba Mungu atakuwa na kanisa lisilo na doa, kunyanzi ama waa.
Amen. I'm so happy about that.
Amina. Nina furaha sana kuhusu hilo.
Now, if I am in that church, amen.
Sasa ikiwa niko katika kanisa hilo, amina.
Brother Branham, how do you get into it?
Ndugu Branham, unaingiaje ndani yake?
By letter? No.
Kwa barua?
How do you get into it? By birth.
Hapana. Je, unaingiaje ndani yake? Kwa kuzaliwa, kuzaliwa ndani yake.
Born into it.
Nimekuwa katika familia ya Branham itakuwa miaka 45 siku ya 6 ya Aprili hii ijayo, na hawakuwahi kuniomba nijiunge na familia yao.
I've been in the Branham family, it'll be 45 years. The 6th day of this coming April. They never did ask me to join their family. I was born to Branham. I'll always be a Branham.
Nilizaliwa Branham, daima nitakuwa Branham.
I was born a Christian in Jesus Christ.
Nilizaliwa Mkristo katika Yesu Kristo.
I'll be a Christian because God has ordained it so by election.
Nitakuwa Mkristo maana Mungu ameliweka hivyo kwa uteuzi.
He called us to the grace of His own beloved Son.
Alituita kwa neema ya mwanawe mwenyewe mpendwa.
We accepted Him and got eternal life.
Tulimkubali na tukapata uzima wa milele.
By one handshake, by one membership, by one letter, by one spirit, we're all baptized into one body, Jesus Christ, and there become fellow citizens of the kingdom.
Kwa kupeana mkono kumoja, kwa wanachama mmoja, kwa barua moja, kwa roho mmoja, sote tumebatizwa kuwa mwili mmoja, Yesu Kristo, na hapo tukawa raia wenzi wa ufalme.
I was thinking today, as I was away praying, how that this is the day that we're going to have to answer for.
Nilikuwa nawaza leo nilipokuwa mbali nikiomba kwamba jinsi ambavyo hii ndiyo siku ambayo tutalazimika kuwajibikia.
I'm not going to have to answer for the generation that was before me or the generation that will be after me.
Sitalazimika kuwajibikia kizazi kilichokuwa kabla yangu au kizazi kitakachokuwa baada yangu, lakini katika hukumu nitasimama pamoja na kizazi hiki.
But in the judgment, I'm to stand with this generation.
Nami nikasema, angalia pale picha ya mwanamke kwenye bango akinywa bia, kitu fulani.
Now I said, look at there, a woman's picture on the sign, beer drinking, something other said she was breathless or something.
Alisema alikuwa bila pumzi au kitu fulani.
I said, yes, and lifeless too.
Nikasema ndiyo, na bila uzima pia.
All right, there you are. I said, what a disgrace
Vema, haya basi. Nikasema ni fedheha iliyoje! Pamoja na mahubiri yote, nilisema wakati mwingine inaonekana, nilimwambia mke wangu nikasema, wakati mwingine inaonekana hayana mafanikio yoyote, lakini sina budi kuwa ndiye sauti ya onyo kwa vyovyote vile, haidhuru watu wanafanya nini juu yake.
of all the preaching. I said, sometimes it seems, I told my wife, I said, sometimes it seems it doesn't do any good. But I've got to be the voice of warning anyhow, regardless of what people does about it. I've got to preach the gospel anyhow and give a witness unto the resurrection and the power of Jesus Christ.
Sina budi kuhubiri Injili kwa vyovyote vile na kutoa ushuhuda wa ufufuo na nguvu za Yesu Kristo. Na waliache na wageuze migongo yao, Mungu atawahukumu kwenye hukumu kwa ajili yake.
Let them forsake it and turn their back. God will judge them at the judgment part. I'm only responsible for preaching and other ministers too who preach the gospel.
Ninawajibika tu kwa kuhubiri na wahudumu wengine pia wanaohubiri Injili.
Now, I just love it.
Sasa ninaipenda tu.
Notice, go forward now.
Angalia, endeleeni mbele sasa, nanyi mtauona utukufu wa Mungu.
You will see the glory of God. But listen, the 16th verse now.
Lakini sikilizeni kifungu cha 16 sasa.
We read this.
Tunasoma hili.
But lift up the rod.
Nawe inua juu fimbo.
The rod, that was the judgment rod.
Fimbo hiyo ilikuwa fimbo ya hukumu.
Now, it wasn't Moses' rod, that was God's rod.
Sasa haikuwa fimbo ya Musa, hiyo ilikuwa fimbo ya Mungu. Kama utaangalia, Musa alichukua hiyo fimbo akaiinua hivi, viroboto wakaja.
If you notice Moses, he took that rod and held it up like this, weeds come. He held it over the Water to turn to blood.
Aliishikilia juu ya maji ikageuka kuwa damu.
It was God's judgment rod.
Ilikuwa ni fimbo ya hukumu ya Mungu.
And that same rod, get it?
Na fimbo hiyo hiyo ipate.
That same rod is what he smote the rock with.
Fimbo hiyo hiyo ndiyo aliyoipiga nayo mwamba, ukaja ufa katika ubavu wa mwamba, maji yakatoka katika mwamba huo.
And a cleft come in the side of the rock, and waters came out of the rock. Now that rock was Christ, and it was God's judgment.
Sasa mwamba huo ulikuwa ni Kristo na ilikuwa ni hukumu ya Mungu.
The day you eat there, that day you die.
Siku utakapokula, siku hiyo utakufa.
Smote Christ at Calvary and paid that bitter, agonizing death.
Alimpiga Kristo pale Kalvari na kulipa kifo hicho kichungu na maumivu.
No man never could describe what it was and never will.
Hakuna mtu ambaye angeweza kamwe kueleza ilivyokuwa au kamwe hata wahi.
There God placed all the divine judgment upon him and smote him in the side when out of his side come water and blood and spirit for our redemption.
Hapo Mungu akaweka hukumu yote ya kiungu juu yake na kumpiga ubavuni, wakati kutoka ubavuni mwake yalitoka maji na damu na roho kwa ajili ya ukombozi wetu.
How people paint his picture sometimes with a robe around him or something other on the cross.
Jinsi watu wanavyochora picha yake wakati mwingine akiwa amejifunika kanzu ama kitu fulani msalabani.
That is not so. They just throw that man of every foul, vulgar thing that they could.
Hivyo sivyo. Walimtupia mtu huyo kila kitu kichafu na kiovu walichoweza, lakini ilimbidi awe huyo hapo aliye mkuu na mwaminifu zaidi kuliko ulimwengu wote aliyepata kuwako au atakaye kuwako, na kisha kuanikwa uchi msalabani, amejeruhiwa, akapigwa, anatokwa damu, mate ya dhihaka yakining'inia usoni mwake,
But he had to be. There he was, the highest loyalist of all the world that ever was or will be, and it exposed naked on the cross, wounded, smitten, bleeding, got the mockery spit hanging from his face, the mocking crown of thorns on his head.
taji ya miiba ya dhihaka juu ya kichwa chake.
But there's when he conquered death, hell, sin, sickness, and the grave, and paid the price for us all.
Lakini hapo ndipo yeye alishinda mauti, kuzimu, dhambi, ugonjwa na kaburi, na kulipa gharama kwa ajili yetu sote.
It's often said sometimes, there's where he took the sting out of death.
Inasemwa mara nyingi, wakati mwingine, hapo ndipo alipotolea uchungu wa mauti.
That's where Paul said, "Oh, death, where is your sting?"
Hapo ndipo Paulo alisema, ewe mauti, uwapi uchungu wako?
I've been told that many insects, bees and things, they got a stinger and they're poisoned with it.
Nimeambiwa ya kwamba wadudu wengi, nyuki na kadhalika, wana mwiba na ni sumu wakiwa nao, lakini wakati mmoja wanapouma wanapoteza mwiba wao.
But one time they sting, they lose their stinger. Death had a sting in it one time, but Christ on Calvary took the stinger out of death.
Mauti ilikuwa na mwiba ndani yake wakati mmoja, lakini Kristo pale Kalvari aliutoa mwiba kutoka katika mauti.
Hallelujah.
Haleluya!
Oh, when I think of it, there he pulled the stinger out of death for me and you.
Oh, ninapowazia jambo hilo, hapo ndipo alipotoa mwiba kutoka katika mauti kwa ajili yangu na wewe, uchungu wote wa mauti.
All the sting of death, Paul said when they could have cut his head off in the Roman prison, he said, "Death, what is your sting?"
Paulo alisema walipokuwa wakienda kumkata kichwa katika gereza la Kirumi, alisema, kifo, uwapi uchungu wako?
Pointed back to Calvary, there's where stinger was taken out of death.
Ilielekeza nyuma Kalvari, na hapo ndipo mwiba ulipotolewa kwenye mauti.
"Grave, where is your victory?" He said, "But thanks be to God who gives us the victory through our Lord Jesus Christ.
Kaburi, uwapi ushindi wako? Akasema, lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. All right.
Amina. Vema.
The rod, the judgment, and stretch it out.
Fimbo hukumu, na inyooshe kufunika bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu.
Cover the sea and divide it, and the children of Israel shall go over on dry ground through the midst of the sea. And I, behold, I will harden the heart of the Egyptians, and they shall follow them, and I will get me honor upon Pharaoh, and upon all his host, and upon the chariots, and upon the horses.
Nami tazama, nitafanya moyo wa Wamisri kuwa mgumu, nao watawafuata, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote na kwa magari na kwa wapanda farasi.
And the Egyptians shall know that I am the Lord, and I have gotten me honor upon Pharaoh, and upon his chariots, and upon his horses.
Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, nami nimejipatia utukufu kwa Farao na kwa magari yake na wapanda farasi wake.
And the angel of God, listen, tighten up the harness now, and the angel of God which went before the camp of Israel,
Kisha malaika wa Mungu, sikiliza, kaza kamba sasa. Naye malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli bado yuko hapa.
he's still here. The angel of God that went before the camp of Israel removed and went back behind them.
Malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akarudi nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele ya nyuso zao ikasimama nyuma yao.
And the pillar of the cloud went from before their face and stood behind them. Or went up from here and stood back here, a go-between in the time of trouble.
Ama alipanda kutoka hapa na kusimama hapa nyuma, mpatanishi katika wakati wa taabu.
When trouble begins to face you, sickness on the overhand trouble, the angel of God comes up, goes out between you and the sickness, and stands there away, challenging you to take God's word.
Wakati shida inapoanza kukukabili, magonjwa kila upande, shida, malaika wa Mungu anakuja, anatokea katikati yako na magonjwa na kusimama hapo njiani, huku akikusahi kuchukua neno la Mungu. Mungu alikuwa amewapa Israeli ahadi ya kwamba wangeingia katika nchi.
God had given Israel the promise that they was going to the land. There was a million probably of man coming to pursue them and run them down and chop them down like a bunch of animals.
Kulikuwa na milioni 1 labda ya watu wakija kuwafuata na kuwaangusha chini na kuwakatakata kama kundi la wanyama.
But the angel of the Lord, who was there to carry them to the promised land, rose up from the camp and went and stood between them and danger.
Lakini malaika wa Bwana aliyekuwa pale kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi akainuka kutoka kambini, akaenda na kusimama kati yao na hatari.
Hallelujah. He still does it.
Haleluya! Bado anafanya hivyo, atafanya njia.
He'll make the way. Oh, I just love him for that, don't you?
Lo, ninampenda tu kwa sababu hiyo, sivyo?
He'll make the way for every sick person sitting here right now.
Atafanya njia kwa kila mgonjwa anayeketi hapa sasa hivi.
He's already made the way.
Amekwisha tengeneza njia na amesimama kati yenu na shida.
And he's standing between you and trouble. And I know he's here right now.
Nami najua yuko hapa sasa hivi. Unaweza kuniita mshupavu ukitaka, siwajibiki kwa yale unayosema, lakini ninawajibika kwa yale ninayosema mbele za Mungu.
You can call me a fanatic if you want to. I'm not responsible for what you say, but I'm responsible for what I say before God. But he who led the children of Israel, if I have judged it right, on that light that you see tonight, or seen on that picture, I suppose they put them out tonight, that same angel of God is in this building right now
Lakini yeye yule aliyewaongoza wana wa Israeli, kama nimelihukumu vyema juu ya nuru hiyo mnayoiona usiku wa leo au mlioona kwenye hiyo picha, nadhani wameziweka nje usiku wa leo. Malaika yuyo huyo wa Mungu yuko ndani ya jengo hili sasa hivi kufanya vile hasa Yesu alivyofanya katika siku hiyo.
to do just exactly what Jesus did in that day.
Yuko hapa kuthibitisha yale tu aliyofanya wakati huo.
He's here to confirm just what he did then, he is now and will always be the same.
Yeye yuko sasa na atakuwa vivyo hivyo daima.
The angel of God moving up to stand between us and sickness, stand between us and death.
Malaika wa Mungu akipanda kusimama kati yetu na ugonjwa, kusimama kati yetu na mauti. Si ajabu Daudi alisema, naam, nijapotembea kati ya mabonde ya uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami.
No wonder David said, yea, though I walk through the valleys of the shadow of death, I'll fear no evil, for thou art with me. Sure.
Hakika.
Standing there, the angel of God went before the camp of Israel and removed and went and stood between them and the enemy.
Akasimama pale malaika wa Mungu akatangulia mbele ya kambi ya Israeli, akaondoka, akaenda na kusimama kati yao na adui.
And the angel of God is standing tonight between every individual here and the enemy.
Naye malaika wa Mungu amesimama usiku wa leo kati ya kila mtu binafsi hapa na adui.
I know what I'm speaking of.
Ninajua ninachozungumzia.
I know while standing here now on the platform before this little group of people tonight, I know that God has condescended, coming down from glory and standing in this building now.
Ninajua nikiwa nimesimama hapa jukwani sasa mbele ya kundi hili dogo la watu usiku wa leo, ninajua ya kwamba Mungu amejishusha akishuka kutoka utukufuni na kusimama katika jengo hili sasa.
If you only dare to move out on God's word, see if He don't move before you.
Iwapo utathubutu tu kuhamia neno la Mungu, uone kama hatasogea mbele yako.
Watch.
Tazama,
And it came between the camp and the Egyptians.
ikaja kati ya kambi na Wamisri, anakuja kati yako na ugonjwa wako.
He's coming between you and your sickness. He's standing between you and your sins right now.
Yeye anasimama kati yenu na dhambi zenu sasa hivi.
Why?
Kwa nini?
We are in the exodus of the church.
Tuko katika kutoka kwa kanisa.
Egypt was always called the world.
Misri daima iliitwa ulimwengu, na wakati Israeli ilipotoka, kumbukeni, walikuwa washiriki wa kanisa kule chini, lakini baada ya ile damu na upatanisho kufanywa, wakawa watahiriwa wa Mungu.
And when Israel come out, remember they were church members down there. But after the blood and the atonement was made, they become the circumcised of God. And the circumcision today is the baptism of the Holy Spirit.
Na tohara leo ni ubatizo wa Roho Mtakatifu.
All, said Stephen, all you uncircumcised in the heart and ears, why do you always resist the Holy Ghost as your fathers did?
Wote, alisema Stefano, ninyi nyote msiotahiriwa mioyoni na masikioni, kwa nini kila mara mnampinga Roho Mtakatifu?
So do you.
Kama baba zenu walivyofanya, nanyi pia.
The Holy Spirit circumcised in the heart, cutting away the things of the world.
Roho Mtakatifu akitahiriwa moyoni, akikatilia mbali mambo ya ulimwengu. Ilikuwa ni kanisa la mtindo wa kale la utakatifu, liliishi hivyo, lilitenda kama hilo, liliishi kama hilo.
It used to be the old-fashioned holiness church lived it, acted like it, lived like it. But today it's just like the rest of the world.
Lakini leo ni kama tu kwingineko ulimwenguni.
It's a disgrace we let down the bar.
Ni aibu, tumelegeza kamba. Maskini ndugu Spurgeon alizoea kusema, mhubiri mzee wa Methodisti rafiki yangu alikuwa akiimba wimbo, tulilegeza kamba, tulilegeza kamba, tulipatana na dhambi, tulilegeza kamba, kondoo wakatoka nje.
Old Brother Spurgeon used to say, an old Methodist preacher friend of mine used to sing a song, we let down the bars, we let down the bars, we compromised with sin. We let down the bars, the sheep got out. How did the goats get in?
Mbuzi waliingiaje?
Because you let down the bar.
Kwa sababu umelegeza kamba.
That's it, you let down the standard of Christian living.
Ndivyo ilivyo, umeshusha kiwango cha maisha ya Kikristo, kwa sababu seminari ziliangua wahubiri wachache na kuwatuma ili wapatane na kweli.
Because the seminary packed out a few preachers and sent out to compromise with the truth. But the Holy Ghost has always been there to condemn sin, and is tonight, standing between the believer and the things of the world.
Lakini Roho Mtakatifu daima amekuwa pale kuhukumu dhambi, na usiku wa leo amesimama kati ya mwaminio na mambo ya ulimwengu.
Amen.
Amina.
And it came between the camp and the Egyptians and the camp of Israel. And it was a cloud of darkness to them, but it gave light by night to these, so that the one came not near the other all night.
Ikafika kati ya kambi na Wamisri na jeshi la Israeli, nalo lilikuwa wingu la giza kwao, lakini liliwaangazia hawa usiku, hivi kwamba mmoja hakumkaribia mwingine usiku kucha.
Look, the same thing that was given this group of believers, light, was blinding them.
Angalia, kitu kile kile kilichopewa kundi hili la waaminio, nuru, ilikuwa ikiwapofusha.
All right, put on your shock-proof jacket, here it comes. Look, every man that rejects light goes blind and walks in darkness because you don't accept light.
Vema, vaeni jaketi zenu za kuzuia mshtuko. Hii hapa inakuja. Tazama, kila mtu anayeikataa nuru anakuwa kipofu na anatembea gizani kwa sababu hukubali nuru. Amina.
Amen.
Mungu hutuma wahudumu wanaohubiri Injili.
God sends ministers who preach the gospel.
Yeye hutuma ishara na maajabu miongoni mwa wanadamu ili kuithibitisha kuwa ni kweli, na watu wanaikataa.
He sends signs and wonders among men to vindicate it to be the truth. And man rejects it. There's nothing left but darkness for you.
Hakuna lililosalia ila giza kwako.
Walk in the light while the light is shining, my brother.
Tembea katika nuru wakati nuru ikiangaza, ndugu yangu.
Receive the light. Christ is the light.
Pokea nuru.
He's come to bring light to you.
Kristo ndiye nuru. Amekuja kukuletea nuru, lakini wale walioikataa nuru walipokea giza.
But those who rejected light received darkness. And every man and woman tonight who rejects light walks in darkness, not knowing where he's going.
Na kila mwanamume na mwanamke usiku wa leo anayeikataa nuru anatembea gizani bila kujua anakoelekea.
He's staggering along pretty good and popular with the people, but wonder how he stands in the presence of God.
Anayumbayumba akiwa mzuri sana, anayependwa na watu, lakini sijui anasimamaje katika uwepo wa Mungu.
Notice it.
What a marvelous thing here.
Iangalie, ni jambo la ajabu jinsi gani hapa.
He was light to one and darkness to the other.
Alikuwa nuru kwa mmoja na giza kwa mwingine.
The Israelites then, after Moses prayed, they could lay down in peace.
Waisraeli basi, baada ya Musa kuomba, wangeweza kulala kwa amani. Sasa tazama,
Now watch. And Moses stretched out his hand over the sea, and the Lord caused the sea to go back by a strong east wind all that night, and made the sea a dry land, and the waters were divided.
Musa akaunyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akairudisha nyuma bahari kwa upepo wa nguvu wa mashariki usiku kucha. Akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika.
And the children of Israel went unto the midst of the sea upon the dry ground.
Basi wana wa Israeli wakaenda katikati ya bahari katika nchi kavu.
If you'll notice, while the children of Israel who had come out of darkness and accepted the light, when they got in trouble, the light turned back around and they slept all night.
Kama utaangalia, wakati wana wa Israeli waliokuwa wametoka gizani na kuikubali nuru walipopata shida, nuru iligeuka nyuma, nao wakalala usiku kucha.
And while they were sleeping, God was sending a wind blowing down across the sea, opening up a way of escape.
Na walipokuwa wamelala, Mungu alikuwa akituma upepo ukivuma baharini na kufungua njia ya kutokea.
Hallelujah to the Lamb. I'm so glad that I've been filled with the Holy Spirit tonight.
Haleluya kwa mwanakondoo. Nina furaha sana kwamba nimejazwa na Roho Mtakatifu usiku wa leo.
While we are sleeping, rejoicing, resting in the promise of God.
Tunapolala tukifurahia, tukipumzika katika ahadi ya Mungu.
God promised them to make a way of escape, and while they were resting on this promise, God was down there before them opening up a way.
Mungu aliwaahidi kutengeneza njia ya kutoroka, na walipokuwa wakistarehe juu ya ahadi hii, Mungu alikuwa kule chini mbele yao akifungua njia. Kila mwanamume na mwanamke usiku wa leo ambaye atamkubali Yesu Kristo katika misingi hiyo, Roho Mtakatifu, wakati umelala, wakati umetulia katika ahadi yake.
Every man and woman tonight that will accept Jesus Christ on those grounds, the Holy Spirit, while you're asleep, while you're resting in His promise, maybe you're crippled, maybe you're blind, maybe you can't hear, maybe you can't see, maybe you're sick, heart trouble, cancer, or something.
Labda wewe ni mlemavu, labda wewe ni kipofu, labda huwezi kusikia, labda huwezi kuona, labda wewe ni mgonjwa, ugonjwa wa moyo, kansa ama chochote kile, ukifa, ipokee nuru usiku wa leo na utulie juu yake.
Die. Accept the light tonight and rest upon it. And the wind coming like a rushing mighty wind on the day of Pentecost will move down through there and open up a way for you.
Na upepo ukija kama upepo wa nguvu ukienda kasi katika siku ya Pentekoste, utapita huko na kukufungulia njia. Haleluya! Hata utapita moja kwa moja katika bonde hilo la magonjwa, urudi moja kwa moja kwenye nchi ya afya tena.
Hallelujah! That you'll pass right through that valley of sickness, right back into the land of health again. You'll pass right through that land of cold, formal, shackled down in different religions to a Holy Ghost filled, happy, rejoicing, heart full of joy.
Utapitia moja kwa moja katika nchi hiyo ya dini baridi rasmi zilizotiwa pingu, zisizojali, kwa moyo uliojazwa na Roho Mtakatifu, wenye furaha, wenye shangwe, uliojaa furaha. Mungu anaonyesha nguvu zake na alikuwa akizionyesha.
God showed His power and was showing, excuse me, I'm getting too loud, showing redemption by power.
Samahani, ninapiga kelele sana. Inaonyesha ukombozi kwa nguvu.
He showed the blood back down one thing.
Alionyesha damu kule nyuma juu ya kitu kimoja.
He showed His power here by His blood through redemption.
Alionyesha nguvu zake hapa kwa damu yake kupitia ukombozi.
Showed His power to escape death through the blood.
Alionyesha nguvu zake za kuepuka kifo kupitia damu.
He showed His power to make a way of escape by redemption of power.
Alionyesha nguvu zake kufanya njia ya kutorokea kwa ukombozi wa nguvu.
And today you who have accepted, amen, you who have accepted the blood of Jesus Christ to cleanse you from sin, the power of the Holy Ghost is here to lead you to the baptism of the Holy Ghost.
Na leo ninyi mliokubali, amina, ninyi mlioikubali damu ya Yesu Kristo kukusafisha na dhambi, nguvu za Roho Mtakatifu ziko hapa kukuongoza kwenye ubatizo wa Roho Mtakatifu. Nguvu za Mungu ziko hapa kukubadilisha kutoka kwa ugonjwa hadi afya.
The power of God is here to transform you from sickness to health.
Mungu akisonga mbele katika kutoka kwa kanisa lake, anaingia kwenye kuchanua ambapo Mungu atakusanya baada ya kitambo kidogo punje yake.
God moving on in the exodus of His church, He's coming into the blossom where God will gather after a while His grain. Wonderful.
Ajabu, akitoka gizani kuingia kwenye nuru ya ajabu.
Coming out of the darkness into the marvelous light.
Jinsi tunavyopenda hilo, jinsi ninavyofanya.
How we love that. How I do.
Hiyo ina maana gani kwa nafsi yangu usiku wa leo?
What that means to my soul tonight.
Marafiki nyinyi, nilikuwa nikizungumza na mwanamume mmoja leo ambaye alikutana nami tu nilipokuwa nje, naye akasema, nimekuwa nikijaribu kuwaambia watu.
Friends, I was talking to a man today who just met me while I was out, and he said, I've been trying to tell people that I've changed a lot, Billy, since you was a kid.
Akasema, nimebadilika sana Billy tangu ulipokuwa mtoto.
Said you used to come by and tell me at my place of business that I ought to get right with God.
Akasema, ulikuwa ukipita na kuniambia mahali pangu pa biashara ya kwamba yanipasa kuwa sawa na Mungu, ninapaswa kuwa sawa na Mungu.
I ought to be right with God.
Na akasema, kwa namna fulani nilikucheka, lakini kasema, Billy, mambo yamebadilika sasa.
And said, I kind of laughed at you. But said, Billy, things have changed now. Said, I know now what you speak of.
Akasema, najua sasa unazungumza nini.
Well, praise God.
Nikawazia, Mungu asifiwe.
He said, I try to tell others about it, they'll change the subject and go talk about a funny paper or something.
Akasema, ninajaribu kuwaambia wengine juu yake na kusema watabadilisha mada na kuanza kuzungumza juu ya karatasi ya kuchekesha au jambo fulani.
Oh, it ain't me. This next guy on the corner, he may die. He's the next one.
Lo, si mimi.
Maybe his number is next, and not knowing whose number is next.
Huyu jamaa anayefuata kwenye kona anaweza kufa. Yeye ndiye anayefuata. Labda nambari yake ndiyo inayofuata bila kujua ni nambari ya nani inayofuata.
It may be yours tonight, friend.
Huenda ikawa ni yako usiku wa leo rafiki.
This may be the time God calls you.
Huu unaweza kuwa ndio wakati Mungu anakuita. Mungu Roho Mtakatifu mkuu akisimama hapa usiku wa leo kati ya mauti na uzima, amesimama hapa usiku wa leo kati ya ugonjwa na afya.
God, the great Holy Spirit, standing here tonight between death and life, standing here tonight between sickness and health. I know what I speak of.
Ninajua ninachozungumzia.
That's right.
Hiyo ni kweli.
Right now, the same Holy Spirit that you feel now, every born-again person's bound to feel that Spirit in the room.
Sasa hivi Roho Mtakatifu yule yule unayemhisi sasa, kila mtu aliyezaliwa mara ya pili hana budi kuhisi roho huyo chumbani.
You can't help it.
Huwezi kujizuia.
If you got any life, you know it's there.
Kama una uhai wowote unajua upo.
All right.
Vema, jinsi ambavyo kama sumaku, wakati sumaku kubwa inakuja karibu na nyenzo, huanza kusonga na kutambaa.
How like a magnet, when the great magnet's coming near the material, it begins to move and crawl. Why? Closer it gets, like a big magnet come down up here.
Kwa nini? Inakaribia.
One time in Hammond, Indiana,
Kama sumaku kubwa iliyoshuka juu hapa wakati mmoja kule Hammond, Indiana. Nilikuwa na watazama wakichukua takataka za chuma sakafuni, walivuta wenzo mkubwa mno.
I was watching take up shavings on the floor. They pulled a great big lever down from a great big magnet. They All the shavings swept out in the middle of the floor, and as it passed by, all those shavings that was magnetized to the magnet
Ikashuka sumaku kubwa mno, na wakafanya takataka zote za chuma zifagiliwe katikati ya sakafu. Na ilipokuwa ikipita, takataka hizo zote zilivutwa kwenye hiyo sumaku. Chuma zikaenda moja kwa moja na kuenda na sumaku nje, nao wakaiondoa sumaku, wakaitupa kwenye kuba na kuifinyanga tena.
iron went right off and went with the magnet out. They demagnetized it, dropped it into the cupola, and molded it again. There's a lot of aluminum shavings left.
Kulikuwa na takataka nyingi za aluminiamu zilizobaki.
I said, why didn't they go?
Nikasema, kwa nini hazikuenda?
He said, they're not magnetized to the magnet.
Akasema hazina uwezo wa kuvutwa na sumaku.
I said, praise God.
Nikasema, Mungu asifiwe.
I said, why didn't these go down here in this piece of iron?
Nikasema, kwa nini hizi hazikuenda hapa chini kipande hiki cha chuma?
I said, if you notice, it's bolted down.
Akasema, ukitazama kimefungwa chini.
And that's about like a lot of people tonight, then.
Na hiyo ni kama watu wengi usiku wa leo, marafiki.
You become a church member, but not magnetized by the baptism of the Holy Ghost.
Umekuwa mshiriki wa kanisa lakini hujatiwa sumaku na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kisha unaruhusu kitu fulani kikufunge, tofauti fulani kikufunge chini.
Then you let something shackle you down, some difference shackle you down.
Lakini moja ya siku hizi kuna sumaku kubwa inayokuja kutoka mashariki inayoitwa Mwana wa Mungu, ambayo itafagia nchi hii, na kila mtu ambaye amekufa katika Kristo atafufuka pamoja naye kwenda kule.
But one of these days there's a great magnet coming from the east called the Son of God that'll sweep this land, and every person that's dead in Christ will rise to go down.
Na miili hii ya kale itageuzwa na kufanywa kwa sura yake, kwa mwili wake mwenyewe wenye utukufu, ambapo tutaishi milele na milele, bila magonjwa, bila uzee, bila chochote kingine.
These old bodies will be transformed and made in likeness unto his own glorious body, where we shall live forever and ever, free from sickness, free from old age, free from everything else, and in the glory of God to live in his blessed presence forever.
Na katika utukufu wa Mungu kuishi katika uwepo wake uliobarikiwa milele. Amina.
Amen.
Usiache hilo likutishe.
Don't let that scare you. I feel religious right now.
Najisikia kubarikiwa sasa hivi.
I sure do.
Hakika ninajisikia vema, kwa maana ninajua ya kuwa mkombozi wangu yu hai, na katika siku za mwisho yeye atasimama juu ya dunia hii.
All right. For I know that my Redeemer liveth, and at the last day he'll stand on this earth. Though the skin ones destroys this body, yet in my flesh shall I see God, whom I shall see for myself.
Ingawa maburu wa ngozi wanaharibu mwili huu, hata hivyo katika mwili wangu nitamuona Mungu, ambaye nitamuona mwenyewe.
Mine eyes shall behold and not another.
Macho yangu yatamtazama, wala si mwingine.
Don't think I'm crazy.
Usifikiri mimi nina wazimu, sivyo nilivyo.
I'm not. If I am, just let me alone. I'm more happier this way than I was the other way.
Ikiwa ninao, niache tu.
Yes, sir.
Nina furaha zaidi kwa njia hii kuliko nilivyokuwa kwa njia ile nyingine.
Just let me stay this way.
Naam Bwana, acha tu nibaki hivi.
Oh, sure, it's crazy to the world.
Lo, hakika wazimu kwa ulimwengu, kwa kuwa mambo hayo ambayo ulimwengu unayaita kuwa ya kichaa, Mungu anayaita heri.
For the things that the world calls crazy, God calls blessed.
Huna budi kupoteza akili yako kwa ulimwengu huu, kwa sababu kwa nini?
You have to lose your mind to this world. Because what? You're not of this world.
Wewe si wa ulimwengu huu.
When you cross over that separating line, you become fellow citizens of the kingdom of God.
Unapovuka mstari huo unaotenganisha, unakuwa raia mwenzi wa ufalme wa Mungu.
Oh, my. How good is it? Why? You become a new creature.
Lo jamani, ni nzuri jinsi gani! Mbona unakuwa kiumbe kipya.
Oh, my.
Lo jamani, umebadilika kutoka hiki ulicho sasa.
Change from this what you are now. You are now the sons of God.
Ninyi sasa ni wana wa Mungu. Sasa tumeketi pamoja katika mahali pa mbinguni.
Now are we sitting together in heavenly places.
Si tutakuwa katika milenia, ndivyo tulivyo sasa.
Now we will be in the millennium. We are now.
Sasa hivi sisi ni wana wa Mungu.
Right now we're the sons of God. Right now we're sitting together in heavenly places in Christ Jesus.
Sasa hivi tumeketi pamoja katika mahali pa mbinguni katika Kristo Yesu. Sio tu kanisani, katika Kristo Yesu.
Not just in the church, but in Christ Jesus. The resurrected Lord Jesus is here.
Bwana Yesu aliyefufuka yuko hapa.
He's here in His power.
Yuko hapa katika nguvu zake.
He's here in His redemption power.
Yuko hapa katika nguvu zake za ukombozi. Yuko hapa kwa ajili ya kutoka.
He's here for the Exodus. He's here to bring every church member into fellowship with Him.
Yuko hapa kuleta kila mshiriki wa kanisa katika ushirika na yeye.
He's here to bring every sinner, no matter how low you are.
Yuko hapa kuleta kila mwenye dhambi, haijalishi uko chini kiasi gani.
He's here to bring the power of His resurrection into your life and make you a new creature.
Yuko hapa kuleta nguvu za kufufuka kwake katika maisha yako na kukufanya kiumbe kipya. Hapa miaka michache iliyopita, dini zote za ulimwengu zilikutana, ninaamini ilikuwa London, Uingereza ama mahali fulani.
Here a few years ago, all the religions of the world met. I believe it was in London, England, or somewhere. I don't remember exactly. But when they was all speaking for different churches, the Mohammedans and the Buddhists and everything,
Sikumbuki haswa, lakini wakati wote walipokuwa wakizungumza kwa ajili ya makanisa mbalimbali, Waislamu na Wabudha na kila kitu.
a fellow that represented the American Holiness Church, John Witt, I believe was his name.
Maskini jamaa aliyewakilisha kanisa la utakatifu la Marekani, John Witt, naamini lilikuwa jina lake. Kwa hiyo basi alipoinuka wakati wake wa kunena, dini zote ziliwakilishwa katika kusanyiko hili kuu.
So then when he got up to his time to speak, all the religions represented in this great gathering, he told the story of Lady Maccabee, how low she was.
Alisimulia hadithi ya Lady Maccabee, jinsi alivyokuwa duni. Alikamatwa huko Oklahoma akiwa na sigara kinywani mwake, akiendesha gari au kuvunja sheria ya mwendo kasi kupita mitaani na gari la abiria.
Got arrested in Oklahoma with a cigar in her mouth, driving or breaking the speed law, going through the streets with a stagecoach.
Alikuwa amefanya mauaji mengi sana na ni mchafu sana na mbaya sana, mpaka walipoenda kumwadhibu kwa kumpaka lami na kumpamba manyoya, hata wasingeweza kuweka mikono yao juu yake, wakiogopa kwamba wangechafuka.
She had done so many murders and so filthy and so ornery until when they went to tar and feather her, they wouldn't put their hands on her, afraid to be polluted. And when he got the story told in such a dramatic way till every listener was sitting on the ends of his seat, he said, "Gentlemen of the religions of this world, has your religion got anything that will clean the hands of Lady Maccabee?"
Na alipoisimulia hadithi hiyo kwa njia ya mchezo hivi kwamba hata kila msikilizaji alikuwa ameketi kwenye ncha za viti vyao, alisema, waungwana wa dini za ulimwengu huu, dini yako ina chochote ambacho kingesafisha mikono ya Lady Maccabee? Hakuna aliyesema neno.
Nobody said a word.
Aliruka juu hewani na kupiga visigino vyake pamoja na kupiga mikono yake.
He jumped up in the air and kicked his heels together and slapped his head. He said, "The blood of Jesus Christ won't only clean her hands, but it will clean her heart."
Akasema, damu ya Yesu Kristo haitasafisha mikono yake tu, bali itausafisha moyo wake.
Amen. That's right.
Amina. Hiyo ni kweli. Damu ya Yesu Kristo itamchukua kahaba wa chini kabisa huko Louisville, Kentucky na kufanya mwanamke wa heshima mtakatifu kutoka kwake.
The blood of Jesus Christ will take the lowest prostitute in Louisville, Kentucky, and make a lady saint out of her. It'll take the bootlegger out of the place down there and make a gentleman out of him and a saint of God.
Itamtoa muuzaji pombe haramu kutoka mahali hapo chini na kufanya mtu muungwana kutoka kwake na mtakatifu wa Mungu.
My friends, citizens of the kingdom, my fellow man of Kentucky and Indiana and around about, don't you think tonight it's about time for you to consider this Lord Jesus before your last chance is taken?
Rafiki zangu, raia wa ufalme, wanaume wenzangu wa Kentucky na Indiana na karibu, je, hamfikirii usiku wa leo ni wakati wenu kumtafakari huyu Bwana Yesu kabla nafasi yako ya mwisho haijachukuliwa?
When you see the church going in this great exodus, see the pillar of fire leading before us, standing, performing miracles and signs.
Wakati unaona kanisa likienda katika msafara huu mkuu, unaona ile nguzo ya moto ikitangulia mbele yetu, wakisimama, wakifanya miujiza na ishara.
He's sure tonight in all his redeeming power.
Yuko hapa usiku wa leo katika nguvu zake zote za ukombozi.
He's sure to make whole every sinner, to take back every backslider.
Yeye yuko hapa kumponya kila mwenye dhambi, kumrejesha kila aliyerudi nyuma. Yuko hapa kumponya kila mgonjwa.
He's sure to heal every sick person. He's a full gospel, and we preach the full gospel, eat the whole lamb, roast it with the Holy Ghost, and know that it's good eating, for the Holy Spirit has defined to us that it is real good.
Yeye ndiye Injili yote, nasi tunahubiri Injili yote. Kula mwanakondoo mzima, umchome kwa Roho Mtakatifu na ujue ya kwamba ni mlo mzuri, kwa maana Roho Mtakatifu ametujulisha kiungu kwamba ni mzuri kweli kweli.
Taste and see the Lord is good.
Onjeni muone Bwana ni mwema, ina ladha ya asali kwenye mwamba.
It tastes like honey in the rock.
Bwana wetu Yesu hapa katika upendo na nguvu zake, katika baraka zake kuu za ukombozi.
Our Lord Jesus here in His love and power, in His great redemptive blessings. Oh, how He stands between the church and sin tonight.
Lo, jinsi anavyosimama kati ya kanisa na dhambi usiku wa leo, jinsi anavyosimama kati yenu na hukumu, akitokwa damu, akiomba.
How He stands between you and judgment, bleeding, praying.
Hapa si muda mrefu uliopita nilienda mahali fulani hapa Ohio ambapo nilikuwa karibu kutoa maoni yangu juu ya hukumu.
Here not long ago I walked into a place up here in Ohio where I've been just about to pass my opinion of judgment.
Ilikuwa ni kila kwenye mkahawa mdogo wa Duncan.
I've been eating at a little Dunkard restaurant. We've had a great meeting.
Tulikuwa na mkutano mzuri.
I had to stay several miles out in the country at a little motel.
Ilinibidi kukaa maili kadhaa nje huko bara kwenye moteli ndogo.
I've been eating at a Dunkard restaurant.
Ilikuwa ni kila kwenye mkahawa wa Dunkard, watu wazuri, na Jumapili walifunga na kwenda kanisani.
Nice, lovely people. And on Sunday they closed and went to church. I had to go across to an ordinary little common American place to eat my dinner.
Ilinibidi kuvuka hadi maskini mahali duni pa kawaida pa Marekani kula chakula changu cha jioni.
When I walked into the door, to my surprise, there stood a state police with his arm around a girl playing the slot machine.
Nilipoingia mlangoni, kwa mshangao wangu, hapo alisimama polisi wa serikali akiwa wamemkumbatia msichana kwa mikono yake akicheza mashine ya kupangwa.
Now, gambling is illegal in Ohio.
Sasa kucheza kamari ni haramu katika Ohio, na hapo mtu wa sheria mwenyewe anavunja sheria.
And there the lawman himself breaking the law.
Na pengine mwanamume katika umri wangu, labda aliyeoa, mwenye familia mahali fulani, huku akiwa amemkumbatia msichana fulani aliyesimama pale.
And perhaps a man of my age, perhaps married with a family somewhere, with his arms around some young lady standing there. I looked back across the restaurant, some boys sitting back there drunk and a young lady not acting morally at all.
Nilitazama nyuma kwenye mgahawa, wavulana wengine wameketi kule nyuma wamelewa, na msichana akitenda bila uadilifu hata kidogo.
I looked sitting down to my right side here to a booth which I was ready to sit down.
Nilitazama nikikaa chini upande wangu wa kulia hapa kwenye kibanda ambayo nilikuwa tayari kuketi. Hapo ameketi bikizee yapata umri wa miaka 58, 60, rika ya mama yangu, ameketi pale, ngozi ikiwa imekunjamana, amevaa nguo ndogo.
There sat an elderly lady, somewhat around 58, 60 years old, older than my mother, sitting there, skin all wrinkled up, the little bitty clothes on, and all was purple, and her toenails painted purple, her lips painted purple.
Na lo, ilikuwa ya kutisha mno. Na kucha zake za miguu zimepakwa zambarau, midomo yake imepakwa zambarau, mwonekano wa kuogofya sana uliowahi kuona.
The horriblest looking sight you ever seen, her hair cut real short and fringed up like that, and she was drinking.
Nywele zake zimekatwa fupi sana na zimejikunja namna hiyo, naye alikuwa akinywa. Hapo wameketi wanaume wawili pamoja naye, wameketi pale wenye sura ya kutisha, wamelewa, na mmoja wao akiwa amelala kwenye mabamba ya meza.
There sat two men with her sitting there, horribly looking, drunk, one of them laying across the plate of the table. And when they excused themselves and went out to the restroom, I said, oh, God, how can you stand it?
Na walipoomba radhi wakatoka kwenda msalani. Nilisimama hapo nikawazia, ee Mungu, unawezaje wewe kuvumilia hili?
How can you look at such as that when even in my heart and I'm as bad as I am?
Unawezaje wewe kuangalia kama hilo, wakati hata moyoni mwangu na mimi ni mbaya kama nilivyo mimi, hata hivyo bado sijui kama Sara wangu mdogo na Rebeka itabidi walelewe katika kizazi kama hiki kuona jambo hilo likitokea.
It's still I wonder if my little Sarah and Rebecca will have to raise up in such a generation to see that coming on.
Bwana, kwa nini usiifutilie tu kutoka kwenye uso wa dunia?
Lord, why don't you just wipe it off of the face of the earth? Why don't you just do it, Lord?
Nikawazia, kwa nini usifanye hivyo Bwana? Nikakaa pale chini na kuanza kulia tu.
I sat down there and just started weeping. I saw a vision. I saw as it was the world whirling around the air.
Nikaona ono, niliona tuseme ulimwengu ukizunguka zunguka angani, na upinde wa mvua ukasimama kuzunguka ulimwengu huo.
And there stood a rainbow around that world.
Na mtu fulani aliyekuwa akizungumza nami akasema, hiyo ni damu ya Yesu Kristo iliyoizunguka dunia hii, ambayo humzuia asiiharibu.
And someone that was speaking to me said, that's the blood of Jesus Christ around this world that keeps him from destroyed. If God can see sin, the day you eat thereof, that day you die.
Ikiwa Mungu anaweza kuona dhambi, siku utakapokula siku hiyo utakufa. Kila mtu chini ya hiyo damu pale ana uhuru wa kujiamulia kuchukua chaguo lako.
Every man under that blood there is a free moral agent to take your choice. But if you ever die and your soul soars beyond the mercy of that blood, you're already judged before you get there.
Lakini kama ukifa na roho yako ikaruka kupita rehema ya hiyo damu, tayari umehukumiwa kabla ya kufika huko. Hakuna kilichobakia kwako.
There's nothing left for you.
Kisha nikajiona mwenyewe, nilimwona Bwana wangu Yesu amesimama pale akiwa na taji ya miiba kichwani mwake na machozi yakitiririka yamechanganyikana na damu yalipokuwa yakilowesha ndevu zake.
Then I seen myself. I seen my Lord Jesus standing there with a crown of thorns on his head and the tears running down, mixed up with blood as it washed off of his beard.
Nami nikaona dhambi zangu zikija mbele zake, na kila wakati zingekuja mbele zake namna hiyo, mpaka yeye alikuwa anatetemeka, miiba ingenata kwenye paji la uso wake zaidi.
And I seen my sins coming before him. And every time they would come before him like that, when he's shaking the thorns were sticking his brow more, he'd stagger back and say, Father, forgive him. He don't know what he's doing.
Angeyumbayumba kurudi nyuma, angesema, Baba msamehe, hajui analofanya.
And again I would do something, and then his blood was like the bumper on the car, protecting the car, shielding me from the wrath of God.
Na tena ningefanya jambo fulani, halafu damu yake ilikuwa kama bamba kwenye gari, ikilinda gari, kunikinga na ghadhabu ya Mungu nisivyostahili.
Undeserving.
Nami nikaja kwake polepole, nikampigia magoti, nikasema, nilitazama kule chini mbele yangu, na hapo kulikuwa na kitabu cha kale cha dhambi na jina langu limeandikwa juu yake.
Now I come to him slowly, knelt down to him. I said, look down there laying in front of me, there was an old book of sin and my name wrote across the top. I said, Lord, will you forgive me?
Nikasema, Bwana, utanisamehe? Hakika yeye alisema kwa macho ya upendo, akatia mkono ubavuni mwake, akatoa damu
Certainly, he said with loving eyes, reached to his side, got some blood out and wrote on it, pardon, and throwed it
Sasa nikasema, asante Bwana.
I said, thank you, Lord. He said, now I forgive you and you're condemning her.
Akasema, sasa nakusamehe nawe unamhukumu.
Oh, that changed the picture for me.
Lo, hiyo ilibadilisha picha kwangu.
I come out of it, I walked over there and sat down to her and began to talk, and she had some rough life back before.
Ninatoka kwenye hilo. Nikaenda pale na kukaa karibu naye na kuanza kuzungumza.
I said, was you never a Christian?
Na alikuwa na maisha magumu nyuma kabla yake. Nikasema, hivi hukuwahi kuwa Mkristo?
She said, I was raised in a Christian home.
Akasema, nililelewa katika nyumba ya Kikristo. Nami nikasema, kulifanyika nini?
I said, what happened? She told me about an issue with her husband and how his children and so forth.
Akaniambia kuhusu kosa na mume wake na jinsi watoto na kadhalika.
I said, all for all these years you've never lived peaceful since you met God.
Nikasema, yote kwa miaka hii yote hujawahi kuishi kwa amani tangu ulipokutana na Mungu.
She said, sir, that is the truth.
Akasema, Bwana, huo ndio ukweli.
I said, won't you receive him out now?
Nikasema, hivi hutampokea sasa hivi?
She said, will he take me?
Akasema, je, atanichukua?
I said, he's knocking at your heart now.
Nikasema, anabisha moyoni mwako sasa. Na kutoka kwenye kile kibanda hapo sakafuni na kupiga magoti mbele ya hadhara hiyo ya watu, mashine za kamari zilisimamishwa, laana chafu zikakoma na kila kitu kingine.
And out of that booth there on the floor, knelt down before that audience of people, slot machines, pop crossed, cursing stopped and everything else. And I lifted up my hands and my hands, that poor wrinkled hand, and led her to Jesus Christ.
Nami nikainua mikono yangu na mikono yangu na maskini mikono hiyo iliyokunjamana na kumuongoza kwa Yesu Kristo.
And went, that's it, friend. Go look, Jesus.
Hiyo ni kweli. Ni hayo tu marafiki. Usiangalie Yesu, sijali umefanya nini, dhambi zako ni nyeusi kiasi gani, jinsi maisha yako yalivyo machafu.
I don't care what you've done, how black your sins are, how smutty your life is. God's standing tonight knocking at your heart's door to forgive you, no matter who you are.
Mungu amesimama usiku wa leo akibisha kwenye mlango wa moyo wako ili akusamehe, haijalishi wewe ni nani. Hebu tuinamishe vichwa vyetu kwa dakika moja.
Let's bow our heads a minute. Sister, come to the organ there, will you?
Dada, njoo kwenye piano pale tafadhali.
Heavenly Father, oh, I pray that you'll just now, while the Holy Spirit's moving in the building, let us seek first the kingdom to find favor with you, then I believe you'll heal this.
Baba wa mbinguni, lo, ninaomba ya kwamba wewe sasa hivi wakati Roho Mtakatifu anatembea ndani ya jengo hilo, hebu na tutafute kwanza ufalme, tupate kibali kwako, ndipo ninaamini wewe utawaponya wagonjwa. Lakini sasa hivi Baba, huku nikihisi kwamba kuna shauku kubwa ya kina na usadikisho, watu tukijua ya kwamba kanisa lako liko katika huko kutoka, nasi tunaendelea kuelekea hukumuni bila kujua.
But right now, Father, while feeling that there's a great deep interest and a conviction, people knowing that your church is in the Exodus and we're going on towards judgment. Not knowing that in the morning someone may come to the bedside and there we're laying gone.
Lakini asubuhi mtu anaweza kuja kando ya kitanda na hapo tumelala, tumeondoka. Wakati huu kesho usiku huenda tukawa katika chumba cha kuhifadhia maiti mahali fulani, na nafsi zetu huko katika umilele.
This time tomorrow night may be in a morgue somewhere and our souls out in eternity.
Ee Mungu, hii inaweza kuwa ndiyo saa ya mwisho.
Oh God, this may be the last hour. This may be the last chance that man will receive.
Hii inaweza kuwa ndiyo nafasi ya mwisho ambayo mwanadamu atapata.
Many, no doubt, are sitting here. Men and women who's desired, who's lived just a normal, good life, but never been born again.
Wengi bila shaka wameketi hapa, wanaume na wanawake ambao walitamani, ambao wameishi maisha mazuri ya kawaida tu, lakini hawajawahi kuzaliwa mara ya pili.
Doesn't know what it means to be filled with the Holy Spirit.
Hawajui maana ya kujazwa na Roho Mtakatifu, maisha yaliyosalimishwa kikamilifu, huku minyororo yote aibu ikiondolewa kwao na Roho wa Mungu awabatize katika rehema yake.
A complete surrendered life with all the shame and bashfulness taken from them, and God's Spirit baptizing them into His mercy. Father dear, won't you tonight, in the name of thy beloved child Jesus, move to every heart and speak just now.
Baba mpendwa, hivi wewe usiku wa leo katika jina la mtoto wako mpendwa Yesu hutaingia kwenye kila moyo na kusema sasa hivi?
And may they, in the simplicity of their heart, raise up their hearts to thee.
Pia wajalie katika unyenyekevu wa mioyo yao, wakuinulie wewe mawazo yao, wainue moyo wao na kusema, mimi hapa Yesu, nichukue sasa jinsi nilivyo, na unifinyange na unifanye kitu tofauti.
Raise their heart and say, here I am, Jesus. Take me now, just as I am, and mold me and make me something different. Make me the kind of man you'd have me to be.
Nifanye niwe mtu wa aina ile ungetaka niwe.
All through my life you talked to me.
Katika maisha yangu yote wewe umezungumza nami.
You spoke to me. You tried to get me to do different.
Umezungumza nami, umejaribu kunifanya nifanye tofauti, umejaribu kunifanya nijisalimishe, lakini sasa siku imeenda sana Bwana pamoja nami, lakini niko tayari kuja sasa.
You tried to make me to make that surrender. But now, the day is far spent, Lord, with me. But I'm ready to come now. Grant it, Father, while mercy is calling before judgment.
Tujalie Baba, huku rehema ikiita kabla ya hukumu, msafara wa kanisa unaondoka Misri, na waje waende pamoja na kundi kubwa walioitwa watoke.
The exodus of the church is leaving Egypt. May they come go along with the great group that they called out. We ask it in His name.
Tunaomba katika jina lake.
And while we have our heads bowed, our eyes closed and Christians praying,
Na huku tumeinamisha vichwa vyetu na macho yamefumbwa na Wakristo wakiomba, sijui kama ungeinua tu mkono wako useme, ndugu Branham, unikumbuke.
I wonder if you just raise up your hand and say, Brother Branham, you remember me. I believe every word you say is the truth about Jesus Christ, and we all need to be filled with the Spirit, and I'm not yet.
Ninaamini kila neno unalosema ni kweli kuhusu Yesu Kristo, na sisi sote tunahitaji kujazwa na Roho, na mimi sijajazwa bado.
I've been a church member, or maybe you haven't been at all. Maybe you've been a sinner, never had accepted Christ.
Nimekuwa mshiriki wa kanisa, au labda hujawa hata kidogo, labda umekuwa mwenye dhambi, hujawahi kumkubali Kristo, au umekuwa mshiriki wa kanisa na hujazaliwa mara ya pili.
Or you've been a member of the church and haven't been born again. Would you raise up your hand and say, remember me, Brother Branham, in your prayer.
Tafadhali inua mkono wako useme, nikumbuke ndugu Branham katika maombi yako, nataka kuwa sawa.
I want to be right.
Mungu akubariki.
God bless you. God bless you.
Mungu akubariki, na wewe, na wewe, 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 na wewe ndugu yangu, na wewe dada, na wewe ndugu, wewe, wewe, wewe ndugu, dada.
And you, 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 my brother, you, sister, you, brother, you, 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 brother, sister, you.
Naona lo, upande wangu wa kushoto ni wangapi hapa?
Oh, over to my left, how many over here raise your hand and say, remember me, Brother Branham, I want to be born.
Inua mkono wako useme, nikumbuke ndugu Branham, ninataka kuzaliwa.
I remember, the Holy Spirit speaking to you.
Sasa kumbuka, Roho Mtakatifu anazungumza na wewe.
If I be God's servant, I know as sure as I'm standing on this platform that the Holy Spirit speaking to hearts here.
Ikiwa mimi ni mtumishi wa Mungu, najua hakika kama ninavyosimama kwenye jukwaa hili kwamba Roho Mtakatifu anazungumza na mioyo hapa.
Friends, I may be peculiar to you, but I'm not a fanatic.
Marafiki, ninaweza kuwa mtu wa kipekee kwenu, lakini mimi si mshupavu. Najua ninachozungumzia.
I do know what I speak of. If I know what your trouble is out there and what your disease is, and God hears my prayer for you.
Ikiwa najua shida yako ni nini huko nje na ugonjwa wako ni nini, na Mungu anasikia maombi yangu kwa ajili yako.
And right in this building, such people has been healed with cancer and blind.
Na papa hapa katika jengo hili wameketi watu ambao wameponywa, wakiwa na kansa na upofu na uziwi na vilema na chochote kile.
and deafness and cripples and everything else. Look at the millions around the world.
Angalia mikutano duniani kote.
What about you now? What about it now?
Vipi kuhusu wewe sasa?
If he'll hear my prayer for that, won't he hear my prayer for your condition of your soul?
Vipi kuhusu hilo sasa? Kama atasikia maombi yangu kwa ajili ya hilo, je, hatasikia maombi yangu kwa ajili ya hali yako ya nafsi yako?
If he'll reveal to me where your trouble is, won't he reveal to me now where your trouble is also?
Kama atanifunulia shida yako ilipo, je, hatanifunulia sasa ilipo shida yako pia? Ni wangapi zaidi watainua mkono wako useme, ndugu Branham, nikumbuke.
How many more will raise your hand and say, Brother Branham, remember me. I want to this time ask God to be merciful to me.
Nataka kwenye wakati huu nimuombe Mungu anirehemu.
God bless you and you and you, you again, oh my, just all over the building, everywhere.
Mungu akubariki na wewe na wewe, wewe tena. Lo jamani, kote tu jengoni, kila mahali.
While you have your heads down, I wonder if you that raised your hand just have just a little more grace.
Huku mmeinamisha vichwa vyenu, sijui kama wewe uliyeinua mkono wako uwe na neema zaidi kidogo tu, useme, Bwana, nilikuwa na neema ya kutosha kuinua mkono wangu, nipe neema ya kutosha kusimama wakati anapoomba.
Say, Lord, I had enough grace to raise my hand. Give me enough grace to stand up while he prays.
Kama atakuja kunichukua kabla ya mapambazuko, Bwana, hii ndiyo ishara yangu kwako ya kwamba ninataka kuwa sawa.
If he shall come for me before daylight, Lord, this is my sign to you that I want to be right. I want to meet you someday.
Ninataka kukutana na wewe siku moja. Kikohozi hiki kitaninyemelea na nitabonyeza foronya ya kifo.
This cough will come up my sleeve and I'll press the dying pillow. The doctor will leave my bedside, nothing can be done.
Daktari ataondoka kando ya kitanda changu, hakuna kitu kingeweza kufanywa.
Then God have mercy on my soul.
Basi Mungu irehemu nafsi yangu. Wakati ukungu baridi wa mauti unaelea mle chumbani, jalia meli ya zamani ya Sayuni ije inibebe.
While the cold fog of death is floating in the room, maybe old ship of Zion come pack me away. I'm going to stand, Lord. It's taking a lot of grace, but something's moving me.
Nitasimama Bwana. Inachukua neema nyingi, lakini kitu fulani kinanisogeza.
I'm standing. God bless you, brother.
Nimesimama. Mungu akubariki ndugu. Mtu mwingine atasimama aseme, ninasimama Bwana.
Someone else will stand and say, I'm standing, Lord. God bless you, brother. God bless you, brother and sister.
Mungu akubariki ndugu.
Just remain standing.
Mungu akubariki ndugu, dada.
Everyone that wants to be remembered in this prayer for the salvation of your soul, will you stand?
Baki tu umesimama. Kila mtu ambaye anataka kukumbukwa katika maombi haya kwa wokovu wa roho yako, naomba usimame.
God bless you. God bless you, young man. God bless you, sir. God bless you, brother.
Mungu akubariki.
God bless you, my sister. God bless you, sister.
Mungu akubariki kijana.
You, brother.
Mungu akubariki bwana. Mungu akubariki ndugu. Mungu akubariki dada yangu. Mungu akubariki dada, wewe ndugu. Mtu mwingine simama sasa na kusema, niko hapa ndugu Branham, sijasimama mbele yako, ninasimama mbele za Mungu.
Someone else stand now. Say, here I am. Brother Branham, I'm not standing before you. I'm standing before God. Something told me to stand up, and I'm standing.
Kitu fulani kiliniambia nisimame, nami nimesimama.
Will you do it? Just stand to your feet.
Je, utafanya hivyo?
Just take God this much. God bless you, lady.
Simama tu kwa miguu yako, mchukulie tu Mungu kiasi hiki. Mungu akubariki mama. Kuna wengine.
There's more. God bless you, lady.
Mungu akubariki mama.
That's right.
Hiyo ni sawa.
Poor mother holding her little baby, trying to get up, tears in her eyes.
Maskini mama akiwa ameshika mtoto wake mdogo akijaribu kunyanyuka, machozi machoni mwake.
Won't you come? Stand up again. God bless you, lady.
Hivi hutakuja?
Elderly lady stood up and real elderly, knowing that she's got to face God one of these days.
Simama tena. Mungu akubariki mama. Bikizea alisimama pale na mkongwe kweli kweli, akijua ya kwamba hana budi kumkabili Mungu moja ya siku hizi.
God bless you. Who will stand up next now? Say, I'll stand.
Mungu akubariki. Nani mwingine atasimama sasa aseme nitasimama? Baki tu umesimama kwa ajili ya maombi.
Just remain standing for the prayer.
Mtu mwingine?
Someone else, I just feel like there's someone else wants to stand.
Ninahisi tu kama kuna mtu mwingine anayetaka kusimama.
Maybe you just want to get just a little closer.
Labda unataka tu kuja karibu zaidi kidogo.
Don't put it off anymore.
Usiahirishe tena. Simama tu.
Stand.
Je, utafanya hivyo?
Will you do it?
Ninyi mnaotaka kuwa karibu na Mungu, Mungu akubariki.
You ones that want to be closer to God. God bless you. That's right.
Hiyo ni sawa.
With somebody, God bless you, lady.
Je, mtu? Mungu akubariki mama.
Yes, sir.
Ndiyo Bwana. Kuna angalau watu watatu zaidi ninaowatazama moja kwa moja wanaopaswa kusimama, maana huyo hapo amesimama malaika wa Mungu.
There's at least three more people I'm looking right straight at ought to be standing up. Oh, there stands the angel of God. God bless you, lady. That's right. Now, all right, brother.
Mungu akubariki mama.
What about it? All right.
Hiyo ni kweli. Sasa vema ndugu, vipi kuhusu hilo? Vema. Na malaika wa Bwana akisimama, najua ninamuona, nami ninajua ya kwamba mtu fulani anapaswa kusimama sasa hivi.
An angel of the Lord standing, I know, I see it, and I know that someone can stand right now. I'll wait just a minute longer.
Nitasubiri dakika moja zaidi.
May God, you know He's pressing at your heart.
Mungu na unajua yeye anasukuma moyoni mwako, amesimama hapo rafiki yangu.
He's standing there, my friend.
Huyo ndiye anayekuambia simama.
That's Him that's telling you to stand up. Can't you do it?
Hivi hutafanya hivyo?
Just stand and accept Him just all right.
Simama tu na umkubali sasa hivi. Vema.
Are you sure now?
Una uhakika sasa?
If God would call you tonight, in this meeting, this sermon, this invitation is going to meet you yonder when you die.
Kama Mungu angekuita usiku wa leo katika mkutano huu, mahubiri haya, mwaliko huu, yatakutana nawe kule utakapokufa. Umefanya nini kuhusu hilo?
What have you done about it?
Kama huna hakika kweli, simama sasa, kusudi yeye aone unataka kukubali kutembea katika nuru.
If you're not positive sure, stand now, so He'll see. You want to accept to walk in the light. Our kind Heavenly Father, these thy dear children, softened hearts, the word fell in their hearts tonight.
Sasa Baba yetu wa mbinguni mwenye fadhili, hawa watoto wako wapendwa, mioyo iliyolainishwa, neno lilianguka moyoni mwao usiku wa leo.
Faith cometh by hearing, and hearing of the word.
Imani huja kwa kusikia na kusikia neno, na wewe ungeweza kusikia, na wewe ulilainisha mioyo yao.
And you hear, and you soften their hearts. Many are standing, men and women, boys and girls, to accept you as their own dear Savior and leader.
Wengi wamesimama, wanaume na wanawake, wavulana na wasichana, wanakukiri wewe kama Mwokozi na kiongozi wao mpendwa.
May the angel of God who is here now tonight, may he guide them through life.
Pia jalia malaika wa Mungu yule aliye hapa sasa usiku wa leo na awaongoze maishani.
May they be guided to Calvary just now in their heart and accept Jesus as their Savior.
Jalia waongozwe hadi Kalvari sasa hivi mioyoni mwao na wamkubali Yesu kama Mwokozi wao.
And may the Holy Spirit, through the blood of Christ, come down upon their souls and take all the indifference away and fill them with the baptism of the Holy Spirit.
Tena jalia Roho Mtakatifu kwa damu ya Kristo ashuke juu ya nafsi zao na kuondolea mbali kutokujali kote na kuwajaza kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu.
May this be the greatest night of their life.
Jalia huu uwe usiku mkuu zaidi wa maisha yao.
We know it is, for it's a night they're receiving you.
Tunajua ndivyo ulivyo, kwa maana usiku wa leo wanakupokea wewe.
Grant it, Lord, just now.
Tujalie Bwana sasa hivi.
And May they go home from here tonight happy, rejoicing, praising God with all their heart.
Basi jalia waende nyumbani kutoka hapa usiku wa leo wakiwa na furaha na wakishangilia, wakimsifu Mungu kwa moyo wao wote.
I pray this blessing through Christ Jesus' name.
Naomba baraka hii kupitia jina la Yesu Kristo.
Now, may the Lord bless you as you be seated.
Sasa Bwana wabariki mnapoketi. Hebu niwaulize sasa, kila mmoja wenu aliyesimama na unajua ya kwamba jambo fulani limefanyika kwako ulipokuwa umesimama, inua mkono wako.
Let me ask you now, each one of you that stood, and you know that something happened to you while you were standing, raise your hand. Just raise your hand, you know something happened.
Inua tu mkono wako, unajua jambo fulani limetukia.
God bless you. God bless you. That's right.
Mungu akubariki, Mungu akubariki. Hiyo ni kweli.
It has to, friends.
Inabidi marafiki, inabidi.
It has to.
Nilisimama, nimeona hapa sasa hivi malaika yule yule naye nena habari zake akipitia moja kwa moja kwenye jengo hili hapa.
I stood here just now, the same angel that I speak of, going right through this building here. The same angel, Lord, a pillar of fire.
Malaika yule yule wa Bwana, ile nguzo ya moto.
I've been preaching the last 5 or 10 minutes under that inspiration.
Nimekuwa nikihubiri dakika 5 ama 10 zilizopita chini ya uvuvio huo.
I feel it, just see it moving through this building.
Ninahisi, ninaiona tu ikipita kwenye jengo hili.
Now, you may think I'm showing to you, but it's the truth.
Sasa mnaweza kufikiri ya kwamba ninawasimulia hadithi, lakini ni kweli.
Now, I don't think I'll even call a prayer line.
Sasa hata sidhani nitaita mstari wa maombi.
I think I'll stand right here and just ask God to confirm that I've told you the truth.
Nafikiri nitasimama papa hapa na kumuomba tu Mungu athibitishe ya kwamba nimewaambia kweli. Hiyo ni kweli, kwa ishara, maajabu.
That's right. The signs and wonders.
Ni wangapi hapa ndani wanaotaka kuponywa, watu wagonjwa?
How many in here wants to be healed? Sick people, raise your hand. Wherever you are, just raise your hand and say, I accept it.
Inueni mikono yenu popote ulipo. Inua tu mkono wako useme, ninaikubali.
All right.
Vema, nataka utazame, uishi na uamini.
I want you to look, live, and believe. Somebody in this audience through here, somebody through here, just look and say, Lord Jesus,
Mtu fulani katika kusanyiko hili kupitia hapa, mtu kupitia hapa, angalia tu na kusema, Bwana Yesu, hivi.
like this. I believe the reason I made that altar call first, we've got to find favor with him.
Ninaamini sababu ya kufanya wito huo wa madhabahuni kwanza, hatuna budi kupata kibali kwake.
This is something new to me. I've got to find favor with him first.
Hili ni jambo jipya kwangu. Sina budi kupata kibali kwake kwanza.
Then if I found favor and done a favor, and you, a dozen or two souls come to him just then, surely, surely.
Basi ikiwa nimepata kibali na kufanya fadhili, nanyi 12 au 2 nafsi zinamjia yeye wakati huo huo. Hakika, hakika. Sasa ninyi, kila mmoja wenu ninyi watu mnaomjia Kristo, basi tafuta kanisa zuri lililojazwa na Roho Mtakatifu na uende huko.
Now you just want these people that come to Christ and find a good Holy Ghost-filled church and go to it. And there seek his baptism until you found it.
Na hapo utafute ubatizo wake mpaka uupate.
Just go just every night, every day, just keep praying.
Nenda tu kila usiku tu, kila siku, endelea tu kuomba.
And when you're looking
Na wakati unatafuta, sasa ninyi watu ambao ni wagonjwa, kama nimewaambia kweli, Mungu atashuhudia ya kwamba ni kweli.
now, you people are sick. If I've told you the truth, God will testify that it's truth. That's right.
Hiyo ni kweli.
Only can do it. And God will make it known if you just pray and believe with all your heart.
Inaweza tu kuifanya. Na Mungu atalijulisha kama utaomba tu na kuamini kwa moyo wako wote.
Just look and say this.
Angalia tu na useme hivi, wakati malaika wa Bwana alipokutana nami kule Greens Mill, Indiana, miaka 8 iliyopita, baada ya kuwa tangu utotoni akinifuata akionyesha maono, nilipomwendea alisema, kama utakuwa mwaminifu, wafanye watu wa kuamini, hakuna kitakachosimama mbele ya maombi.
When the angel of the Lord met me out there at Greens Mill, Indiana, 8 years ago, after being since a child following me, showing visions, when I went to him, he said, if you'll be sincere, get the people to believe you, nothing shall stand before the prayer.
Sasa yeye angeweza kukufanyia vivyo hivyo sasa yale aliyoweza wakati ule.
Now, he can do the same for you now that he could then. He's risen from the dead. And he, there the audience out there before him.
Amefufuka kutoka kwa wafu, na yeye hapo kusanyiko huko nje mbele zake, anajua yaliyo juu ya kila mmoja wenu, yale ambayo umefanya, shida yako ni nini, kila kitu kuhusu hilo.
He knows what's on every one of you, what you've done, what your trouble, everything about it. Do you believe that?
Je, unaamini hilo?
Then believe it with all your heart.
Basi iamini kwa moyo wako wote.
I noticed a young man sitting here, believing, trying to, having faith.
Ninaona kijana aliyeketi hapa akiamini, akijaribu, akiwa na imani.
You believe that God will let you know what's wrong with you?
Je, unaamini kwamba Mungu atanijulisha tatizo lako?
You see?
Unaamini?
If He will, will you accept your healing?
Kama akinijulisha, je, utakubali uponyaji wako? Una shida ya moyo.
You have heart trouble.
Hiyo si ni kweli?
Isn't that right? What if I told you now she's well of it?
Vipi kama ningekuambia sasa kwamba ulipona huo?
Would you believe it? Stand up just a minute.
Je, ungeamini?
You got a nervous heart and a murmuring heart, bothers you for some time.
Simama kwa dakika moja. Una moyo wenye wasiwasi na moyo wa kunung'unika. Imekusumbua kwa muda. Wakati pekee unapolala pia unakusonga na unapiga sana huku na huko ukipepea.
The only time when you lay down, it smothers and you have a lot of beating back and forth, fluttering. Is that right? Because it causes the indigestion from your stomach to run up through them veins.
Je, hiyo ni kweli?
Is that true?
Maana husababisha kutokumeng'enya chakula kutoka kwa tumbo lako kuja kupitia kwenye mshipa huo.
You'll not be bothered with it no more. Just keep what you have right now. You can go home and be well.
Hiyo si ni kweli? Hutasumbuliwa nao tena. Weka tu ulichonacho sasa hivi, unaweza kwenda nyumbani na uwe mzima. Sisomi mawazo yako, mimi ni mgeni kabisa kwako.
I'm not reading your mind. I'm a perfect stranger to you. You're just a man sitting there. Is that right?
Wewe ni mwanaume tu uliyeketi hapo.
Never seen you in my life, never know nothing about you. Is that true?
Je, hiyo ni kweli? Sijawahi kukuona maishani mwangu na sikujua lolote kukuhusu.
Believe that the Lord is here.
Je, hiyo ni kweli? Amini kwamba Bwana yuko hapa. Kusema kweli, kijana, nataka kukuuliza jambo fulani, nawe uone kama hii ni kweli au la.
Frankly, young man, I want to ask you something, and you see if this is truth or not. About a few moments ago, all of a sudden something strange came over you when I began to talk about the sting gone out of the stinger.
Yapata dakika chache tu zilizopita, kwa ghafla kitu cha kigeni kilikuja juu yako nilipoanza kuzungumza kuhusu uchungu umetoka kwenye mwiba.
Wasn't that right?
Hiyo si ni kweli? Hivi haikuwa hisia ya ajabu uliyokuwa nayo ukiwa umeketi hapo?
Was it the same feeling you had? Isn't that right? And didn't you look at me at that same time and my eyes touched you at the same time?
Hiyo si ni kweli? Na si ulinitazama wakati huo huo na macho yangu yakakupata wakati huo huo?
That's when you were healed with heart trouble. Right there. That's right. Sincerely.
Hapo ndipo ulipoponywa na ugonjwa wa moyo papo hapo. Amina. Hiyo ndiyo hasa. Yuko hapa.
I'm not reading your mind, friends.
Sisomi mawazo yenu marafiki, ninasema tu kweli na Mungu huithibitisha kuwa ni kweli.
I only speak the truth, and God vindicates it to be the truth. What do you think about it sitting there next to you?
Unafikiri nini kuhusu hilo uliyeketi hapo karibu naye?
Do you believe? Do you believe me to be God's prophet?
Unaamini? Je, unaniamini mimi kuwa ni nabii wa Mungu?
Do you believe of God for you sitting because you're on the front seat?
Je, unaamini kama Mungu uliyeketi mbele hapa kwenye kiti cha mbele?
That's the reason I'm talking to you so much see it back and behind and around me.
Hiyo ndiyo sababu ninazungumza nanyi sana, Roho kule nyuma kule kunizunguka.
But do you believe if I contact your spirit, God will reveal what's wrong?
Lakini unaamini nikiweza kuwasiliana na roho yako, Mungu atafunua kilicho shida yako?
Would you accept your healing?
Je, utakubali uponyaji wako?
You're diabetic.
Wewe ni mgonjwa wa kisukari.
Is that right? Raise up your hand if that's the truth.
Je, hiyo ni kweli?
Stand up on your feet.
Inua mkono wako kama hiyo ni kweli. Simama kwa miguu yako. Je, unakubali uponyaji wako sasa?
You accept your healing now? May the Lord Jesus Christ make you ever well.
Bwana Yesu Kristo na akufanye uwe mzima kabisa.
God bless you.
Mungu akubariki.
Have faith. Somebody in here believes.
Kuwa na imani. Mtu fulani hapa ndani anaamini.
Have faith with all your heart.
Kuwa na imani kwa moyo wako wote.
I see a young man sitting there with a blue suit on. There it stands right above him.
Ninamuona kijana ameketi hapo amevaa suti ya bluu. Hiyo hapo imesimama moja kwa moja juu yake.
You have a skin disease, don't you, young man? Isn't that right?
Una ugonjwa wa ngozi, sivyo kijana?
Stand up on your feet.
Hiyo si ni kweli? Simama kwa miguu yako. Lo, naona uko pamoja na wajumbe hawa.
Oh, I see you're with this delegation. Is that right?
Je, hiyo ni kweli? Vema, unataka kwenda nyumbani ukiwa mzima?
Well, you want to go home well? Raise up your hand and say, Lord Jesus, I now believe the angel of the Lord leads along, and I believe that I am healed.
Inua mkono wako na useme, Bwana Yesu, sasa naamini malaika wa Bwana anaongoza, nami ninaamini kwamba nimepona.
What do you think about next man to him?
Unafikiri nini juu yake mtu wa pili kutoka kwake hapo?
Now, do you believe too? Stand up on your feet a minute so I can look at you.
Unaamini pia?
Do you believe me to be God's servant with all your heart?
Simama kwa miguu yako kwa dakika moja ili niweze kukutazama.
You know, get over that heart trouble?
Unaniamini mimi kuwa ni mtumishi wa Mungu kwa moyo wako wote?
That's what you had, wasn't it? That's what you had, I said. You don't have it now.
Je, unataka kuishinda shida hiyo ya moyo?
You can go home too.
Hiyo ndiyo uliokuwa nayo, sivyo? Hiyo ndiyo wewe ulikuwa nayo. Nikasema, hunayo sasa, unaweza kwenda nyumbani pia. Mtu anayefuata baada yake, una maoni gani juu yake bwana?
The next man to him, what do you think about it, sir? You believe with all your heart? You believe me to be God's prophet?
Je, unaamini kwa moyo wako wote? Je, unaniamini mimi kuwa ni nabii wa Mungu?
Stand up on your feet. You believe with all your heart now? You had nervousness, isn't that right?
Simama kwa miguu yako. Je, unaamini kwa moyo wako wote sasa?
Is that right? Raise up your hand. You go home well now.
Ulikuwa na wasiwasi, hiyo si ni kweli?
Jesus Christ make you well.
Unaona? Je, hiyo ni kweli? Inua mkono wako. Unaweza kwenda nyumbani mzima sasa. Yesu Kristo akuponya. Vipi kuhusu mtu anayefuata?
What about the next man stand down the row? You believe with all your heart?
Simama chini kwenye safu.
Stand up on your feet.
Unaamini kwa moyo wako wote?
You believe me to be God's prophet, to be his servant?
Simama kwa miguu yako. Je, unaniamini mimi kuwa ni nabii wa Mungu, kuwa ni mtumishi wake?
You believe you tell me what's wrong with you, sure you accept your healing? It's in your throat.
Unaamini yeye angeniambia una shida gani, kwamba ungekubali uponyaji wako?
Is that right? Go home and be well in the name of Jesus Christ.
Iko kwenye koo lako. Je, hiyo ni kweli? Nenda nyumbani ukawe mzima katika jina la Yesu Kristo. Mtu mwingine yeyote katika jengo hili anayetaka kuponywa anaweza kusimama na kuponywa.
Anybody else in this building that wants to be made well can raise and be made well. If you believe me as God's servant, stand to your feet.
Ikiwa umeniamini mimi kama mtumishi wa Mungu, simama kwa miguu yako.
God bless you. Female trouble, cancer. There it goes.
Mungu akubariki. Shida ya kike, kansa, hiyo hapo inaondoka.
God be blessed. Every one of you, raise your hands to God.
Mungu abarikiwe. Kila mmoja wenu inueni mikono yenu kwa Mungu. Baba yetu wa mbinguni, sasa ninalaani kila ugonjwa wa jengo hili, ninafukuza kila pepo mchafu, na Roho Mtakatifu atawale sasa na kumfanya kila mtu kuwa mzima.
Our Heavenly Father, I now condemn every disease of this building, cast out every evil spirit, and may the Holy Ghost take over now and make every person well. Lay your hands over on one another and say, praise the Lord, everywhere, and rejoice and be happy, for Jesus Christ is here, the Lamb of God to make you well, everyone.
Wekeaneni mikono ninyi kwa ninyi na kusema, Bwana asifiwe kila mahali. Basi shangilieni na muwe na furaha, kwa maana Yesu Kristo yuko hapa, mwana-kondoo wa Mungu kuwaponya ninyi kila mmoja.